To thank the praise and worship for the Father the Lord is bringing you.
Nataka nishukuru waimbaji kwa umbali ambao Mungu anawaleta.
That let what God has put in you be exalted.
Wacha kile ambacho Mungu ameweka ndani mwenyu kipate kutukuka, na uimbe kana kwamba hujawaimba.
And you sing like never before. Let the Lord bless you.
Wacha Bwana Mungu awabariki.
Thank you for the speaker that came before me, for giving us an encouragement of giving.
Asante kwa mzungumzaji aliyekuja mbele yangu kwa kutupa kutiwa moyo kwa kutoa.
It made me remember the giving when I was a young girl.
Naweza kumbuka nilipokuwa natoa, nilipokuwa msichana mdogo, nilikuwa katika kanisa la SDA,
I grew up in an SDA church. And every Saturday they would announce the giving of the previous Saturday.
na kila wakati Jumamosi wangetangaza matoleo ya Jumamosi iliyopita,
And they kept saying that last Saturday we improved and raised 9 shillings.
na wangesema kwamba Jumamosi iliyopita tulifanya vizuri kwa kupata shilingi 9,
And people would clap.
na watu wangepiga makofi.
Let the giving of the Lord be different with us.
Wacha kutoa kwa Bwana kuwe tofauti nasi.
Let it glorify our Lord.
Wacha mtukuze Mungu wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just welcome somebody to the service again.
Karibisha tu mtu kwa ibada tena.
Welcome somebody to the service. Tell somebody welcome.
Karibisha mtu, mwambie karibu.
Tell somebody that there is a short word that is coming.
Ambia mtu ni neno fupi ambalo linakuja,
And that the speaker will not even take a long time.
na mzungumzaji atachukua hata muda mrefu.
Tell somebody that let God speak.
Na ambia mtu kwamba wacha Mungu azungumze.
Let God speak.
Wacha Mungu azungumze.
Let God speak in your life.
Wacha Mungu azungumze maishani mwako.
Let God speak in your family.
Wacha Mungu azungumzie jamii yako.
Let God speak in your business.
Wacha Mungu azungumze kwa ajili ya biashara yako.
Let God speak in your health.
Wacha Mungu azungumze kwa ajili ya afya yako.
Turn to somebody and tell him that let God speak.
Geukia mtu na mwambie wacha Mungu azungumze.
That is the short message that I've come with.
Hiyo ndio ujumbe mfupi ambao nakuja nayo.
That is the title that I've come with.
Hiyo ndio mada nimekuja nayo,
That neighbors have spoken.
ya kwamba majirani wamezungumza, dada zako wamezungumza,
Your sisters have spoken. Sisters-in-law have spoken.
pia wale dada wako wamezungumza, mama yako mkwe anazungumza, majirani wanazungumza, wanasiasa kwa taifa letu wanazungumza.
Your mother-in-law is speaking. Neighbors are speaking. The politicians in our country are speaking. But I've come to tell you this.
Lakini nimekuja kuambia nini?
Let the Lord speak.
Wacha Bwana Mungu azungumze.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze.
Last time we were dealing with the book of Exodus,
Wakati uliopita tuko katika kitabu cha Kutoka.
which I may briefly touch as I move to another.
Nitagusa kwa ufupi wakati nasonga kwa nyingine.
But there is something that I'm telling you.
Lakini kuna kitu ambao nawaambieni.
We are staying in the world where there is a lot of speaking.
Tunakaa katika neno ambalo linazungumzwa kwa wingi.
Whether you want to listen or not,
Hutaki kusikiza ama usitake, watu wataendelea kuzungumza.
people will keep speaking. A business associate will speak.
Wale ambao wanafanya biashara nao watazungumza.
A neighbor will speak.
Jirani atazungumza.
You will be discouraged.
Utashushika.
Somebody can speak about your sickness.
Mtu anazungumzia kuhusu siri yako,
But the message that I'm bringing you this afternoon,
lakini ujumbe nawaletea mchana wa leo, fungua sikio lako kwa kile ambacho kinatoka kwa Bwana.
open your ear to what comes from the Lord. Let the Lord speak.
Wacha Bwana na azungumze.
A useless person in the world,
Mtu ambaye ana maana duniani,
a useful person before the Lord, a poor person in the world, a rich person before the Lord, an unhealthy person in the world, a healthy person in the Lord, a person not valued in the world, a valued person in the Lord.
mtu ambaye ako na maana mbele za Bwana, mtu maskini duniani, mtu tajiri mbele za Bwana, mtu ambaye ana afya katika duniani, na pia mtu aliye na afya katika Bwana, mtu ambaye ana thamana kwa dunia, mtu mwenye thamana mbele za Bwana.
Can we clap for the Lord for what he's doing in our life?
Wacha tumpigie Bwana makofi ambaye anafanya kazi maishani mwetu.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana na azungumze.
That is my title this morning and afternoon.
Hiyo ndo mada yangu asubuhi ya leo na mchana wa leo.
We were talking about Moses last time
Tulikuwa tunazungumzia Musa wakati uliopita
and the call.
na mwito.
Israelites were suffering.
Waisraeli walikuwa katika mateso.
Somebody may be having his or her own suffering today.
Mtu anaweza kuwa katika mateso yake leo.
The Israelites were suffering.
Waisraeli walikuwa wanateseka, walikuwa katika kazi ngumu,
They were in labor. And Pharaoh kept speaking.
na Farao akazidi kuzungumza,
The taskmasters kept speaking.
wakuu wao wa kazi wakazidi kuzungumza.
Pharaoh had several words that he would speak.
Farao alikuwa na maneno mengi ambayo angezungumza.
There was one time he said that give them hard labor.
Kuna wakati alisema wape kazi ngumu zaidi,
They are multiplying every now and then.
wakazidisha kila wakati.
Let it be double.
Wacha ifanywe maradufu,
Let the time be extended for the work.
wacha wakati wa kazi yao ipate kuongezewa.
But the Lord was preparing to speak.
Lakini Bwana alikuwa anajiandaa kuzungumza.
The Lord was preparing to speak.
Bwana alikuwa anajiandaa kuzungumza.
As if that was not enough, he told the midwives, any male child that is born to the Israelite woman,
Kama haijatosha, aliambia wale wauguzi, kila mtoto wa kiume ambaye anazaliwa kutoka kwa mwanamke wa Kiisraeli, wacha mtoto yule auawe.
let that child be killed. Those were the words of Pharaoh.
Haya alikuwa maneno ya Farao,
But the Lord was preparing to speak.
lakini Bwana alikuwa anaandaa kuzungumza.
The Lord is preparing to speak in your life.
Bwana anajiandaa kuzungumzia maisha yako.
And that is what I'm telling you this afternoon.
Na ndiyo ambayo nawaambieni mchana wa leo,
I want you to forget about what man has spoken,
nataka usahau kile ambacho wanadamu amesema, ile ambao wakuu wako kazini wamezungumza, ile ambayo kiongozi yeyote yule amezungumza, ile ambayo daktari amesema, ile ambayo dunia inazungumza.
what your boss has spoken, what a given leader has spoken, what the doctor has spoken, what the world is speaking. The Lord is about to speak.
Bwana anataka kuzungumza.
Can you get that?
Je, upate hilo?
The Lord is about to speak.
Bwana anataka kuzungumza.
Let the Lord speak.
Mruhusu Bwana azungumze.
Father, I want you to speak in my life.
Baba, nataka uzungumze maishani mwangu.
People have spoken a lot.
Watu wamezungumza mengi, majirani zangu wamezungumza, marafiki zangu walizungumza, lakini wewe unasema nini?
My neighbor has spoken. My friend spoke. But what are you saying? The cry of the Israelite, your cry
Kilio cha Waisraeli, kilio chako
will make the Lord speak.
itamfanya Bwana azungumze.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze.
Your condition is not permanent.
Hali yako si ya milele.
There is something that is about to come in your life.
Kuna kitu ambacho kinakuja maishani mwako, ile ambayo inatendeka si ya milele.
What is happening is not permanent. The Israelites had resigned into being slaves.
Waisraeli walikuwa wamejitoa kuwa tu ni mateka, haikuwa ya milele.
It wasn't permanent. Pharaoh had resigned into being the king, an influential king.
Pia mfalme Farao alikuwa amejiweka kuwa mfalme mwenye ushawishi, haikuwa ya milele.
It wasn't permanent. The taskmasters were enslaving it, but it wasn't permanent.
Wakuu wao kazini walikuwa wanawafanya kuwa watumwa, lakini haikuwa ya milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Moses was looking after the sheep.
Musa alikuwa anachunga kondoo, haikuwa ya milele,
It wasn't permanent because the Lord was going to speak.
kwa kuwa Bwana alikuwa anaenda kuzungumza.
Pharaoh kept speaking.
Farao aliendelea kuzungumza,
He even ordered chariots and horses to follow them.
hata karuhusu magari ya vita na farasi wafuate ili wapate kuwaua, lakini Bwana alizungumza.
He would order for the killing. But the Lord spoke. I like the speaking of the Lord.
Napenda kuzungumza kwa Bwana.
I like when the Lord speaks
Napenda wakati Bwana anazungumza,
because his word is final.
kwa kuwa neno lake ndilo neno la mwisho.
Who has the final say?
Nani ako na neno la mwisho?
Somebody has a final say in your life.
Mtu ako na neno la mwisho maishani mwako, neno la mwisho maishani mwako.
Final say in your life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lord, be final in my life.
Bwana kuwa mwisho maishani mwangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
There is somebody who was speaking as a final person in my life.
Kuna mtu alikuwa anazungumza kama mtu wa mwisho maishani mwangu, lakini wakati Bwana alizungumza,
But when the Lord spoke, may your enemies keep quiet.
wacha majirani zako, maadui zako wanyamaze.
May those who are against you keep quiet.
Wacha wale ambao wako kinyume nao wanyamaze.
When the Lord speaks, I want the Lord to speak in our lives.
Wakati Bwana anazungumza, nataka Bwana azungumze maishani mwetu.
The world has spoken, but let the Lord speak.
Dunia imezungumza, lakini mruhusu Bwana azungumze.
Our pharaohs have spoken, but what is the Lord saying?
Farao wote wamezungumza, lakini Bwana anasema nini?
Let the Lord speak in your lives.
Wacha Bwana azungumze maishani mwako.
People have talked about your shame.
Watu wamezungumza kuhusu aibu yako.
Somebody has talked about your poverty.
Mtu amezungumzia kuhusu maskini wako.
Another one has talked about your sickness.
Mwingine amezungumzia magonjwa yako.
Somebody is speaking about your stagnation.
Mtu anazungumzia kuhusu kukwama kwako.
But let the Lord speak.
Lakini mruhusu Bwana azungumze.
May the Lord speak in your lives.
Wacha Bwana azungumze maishani mwako.
Because he's the final speaker.
Kwa kweli anazungumza msemo wa mwisho, ambaye anazungumza wa mwisho.
Final speaker. And that is the one I'm inviting today.
Na huyo ndiye ambaye ninamwalika leo.
I'm inviting the Lord today.
Namwalika Bwana leo.
This hour, that Father, speak to your children.
Wakati huu, Baba, zungumza kwa watoto wako.
I have nothing to tell them.
Sina chochote cha kuambia, lakini wakati unazungumza, neno lako litakuwa neno la mwisho.
But when you speak, your word will be final. May the Lord speak in our lives.
Wacha Bwana azungumze katika maisha yetu.
May the Lord speak in our lives.
Wacha Bwana azungumze katika maisha yetu, kwa kuwa ni yule wa mwisho.
Because he's the final one. Exodus chapter 3 verse 7.
Kutoka 3:7
The words that the Lord is speaking.
kuna neno ambayo Bwana azungumza.
I'll briefly be there and then move to some other place.
Nitakuwa pale kifupi alafu nisonge.
Exodus chapter 7. I mean chapter 3
Kutoka 3 mstari wa 7.
verse 7.
Going up to 10.
Enda kuendelea hadi 10.
The Lord said,
Bwana akasema,
I've indeed seen the misery of my people in Egypt.
hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri,
I have heard them crying out because of their slave drivers,
nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
and I'm concerned about their suffering.
maana nayajua maumivu yao.
So I have come down to rescue them from the hand of the Egyptians
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya wa Misri,
and to bring them up out of the land into a good and spacious land,
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana,
a land flowing with milk and honey,
nchi ijayo maziwa na asali,
the home of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and the Jebusites.
hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori na Mperizi.
And now the cry of the Israel has reached me,
Tazama basi kilio cha wana wa Israeli kimenifikia,
and I've seen the way the Egyptians are oppressing them.
tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
So now go.
Haya basi ninakutuma,
I'm sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt.
nenda kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli.
Powerful words of the Lord.
Maneno ya nguvu ya Bwana.
Pharaoh had spoken,
Farao alikuwa amezungumza kuua watoto
killing children and enslaving them harder.
na kuwaweka tena kuwatuma kwa nguvu zaidi,
But the Lord is coming with gentle and powerful words
lakini Bwana anakuja na neno la upole lenye nguvu, ya kwamba nimesikia kilio chao,
that I've heard their cry, how they're driven by their masters.
jinsi ambavyo wanaelekezwa na wasimamizi wao.
Now go.
Sasa hivi nenda,
I've come down because of them.
nimekuja chini kwa ajili yao.
Now go.
Sasa nenda, nataka niwaokoe, watoe kutoka katika nchi hiyo, watoe katika hali hiyo,
I want to rescue them. Bring them out of that land. Bring you out of that situation. Separate you from that enemy so that you are a different person.
akutenge na adui huyo, ili upate kuwa mtu tofauti.
Bring shame out of you.
Toa aibu ndani yako.
That is what the Lord is speaking to us today.
Hiyo ndio ambayo Mungu anatuzungumzia leo, ya kwamba nimesikia, ya kwamba nimeona kile ambacho kimekuwa kikutendekea.
That I've heard, that I've seen what has been happening to you. It has taken a long time.
Imechukua muda mrefu, imelipiwa,
It has been painful. Somebody has been laughing at you.
mtu amekuwa akikuchekea,
You have been living in a state of shame.
umeishi katika hali ya aibu, vitu havijaenda vizuri nawe, hata hujui kile cha kuambia watu, lakini imekuja chini leo na nazungumza ya kwamba unatoka, au utakuwa yule mtu
Things have not gone well with you. You even don't know what to tell your children. But I've come down today and I'm speaking that you are coming out. You will no longer be the person. You are no longer going to hold the shame.
ambao unaenda kukaa katika aibu, hauendi kukua chini ya adui yako, au hakuna mtu anaenda kufanya mtumwa, ya kwamba unatoka katika utumwa huo.
You are no longer going to be under your enemy. Nobody is going to enslave you. That you are coming out of that slavery. What is holding you is going to break today.
Ile ambayo imekushika inaenda kuvunjika leo.
The Lord is speaking to somebody this afternoon.
Mungu anazungumza kwa mtu leo.
Lord is speaking to a family this afternoon.
Mungu anazungumzia jamii mchana leo.
The Lord is speaking to a situation this afternoon.
Bwana anazungumzia hali mchana leo.
It is not going to be the same.
Haiendi kubaki sawia, haiendi kuwa kama kawaida, hauendi kuwa chini ya wao wako tena.
It is not usual. You will not see the taskmaster anymore. Pharaoh will not have authority.
Farao atakuwa na mamlaka, vitu vinaenda kuwa juu chini.
Things are going to be upside down. It is me who is speaking.
Ni mimi ambaye nazungumza sasa hivi, si Farao tena.
It is no longer Pharaoh. Your children will live.
Watoto wako wataishi, watoto wako watafanikiwa,
Your children will prosper. They will complete their studies.
watamaliza elimu yao.
Those in college will complete.
Wale walio katika vyuo vikuu watamaliza.
Nobody is going to be stagnant anywhere.
Hakuna mtu anaenda kukwama.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze,
Let the Lord speak.
wacha Bwana azungumze.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Neighbors are speaking in vain.
Majirani wamezungumza bure,
Your enemies are speaking in vain.
majirani zako wamezungumza bure,
Your boss is speaking in vain.
mkuu wako kazini amezungumza bure, kwa kuwa Bwana amezungumza.
Because the Lord is speaking. And I'm telling the Lord this afternoon, your children have assembled and they will not come from this place empty.
Na namwambia Bwana mchana wa leo, watoto wako wamekubali madhabahuni, hawatatoka mahali hapa watupu, vitu havitabaki jinsi vilivyo.
Things will not be the same. You have heard their cry.
Umesikia vilio vyao
And you are telling us that indeed,
na unatuambia ya kwamba hakika nimesikia kilio chao na nimekuja
I've heard their cry. And I've come. I'm taking them to the land with milk and honey.
na wapeleka katika nchi ya asali na maziwa.
That means I'm giving them
Hii inamaanisha nawapa tulizo, nawapa ulinzi, nawapa pia mahitaji, na pia narejesha afya yao.
I'm giving them protection. I'm giving them provision. I'm restoring their health. That is the land of the Perizzites, the land of the Hivites, the land of the Jebusites.
Hiyo ndio nchi ya Waperizi, nchi ya Wahivi, nchi ya Wayebusi.
That is what the Lord is giving you today.
Hiyo ndio ambayo Bwana anakupa leo kutoka katika hali hiyo,
Out of that situation. So that you possess what is yours.
ili upate kumiliki kilicho chako.
You are at a level that is not yours.
Uko katika kiwango ambacho si chako, kitaifa ambalo limepakwa, mtu ambaye amepakwa ambaye ni wewe.
An anointed nation. An anointed person like you. That is not your level.
Hiyo si kiwango chako.
The Lord is bringing you to a different level that belongs to you.
Bwana anakuleta katika kiwango tofauti ambacho ni chako.
That is not your business.
Hiyo si biashara yako.
The Lord is bringing you to a new business.
Bwana anakuleta katika biashara mpya, biashara ambayo inatiririka na maziwa na asali.
Business that is flowing with milk and honey. That is not your level.
Hiyo sio kiwango yako.
The Lord is bringing you to another level.
Mungu anakuleta katika kiwango kingine.
The Lord is moving you to another space.
Mungu anakuleta katika sehemu nyingine.
The Lord is giving you new life.
Mungu anakupa maisha mapya.
The Lord is giving you new life.
Mungu anakupa maisha mapya.
That is what the Lord is speaking to us.
Hiyo ndio ambayo Bwana anatuzungumzia.
Can you receive what you're supposed to receive?
Pokea kile ambacho unatakiwa kupokea.
And we are telling the Lord that, Father, we are not going to assemble in vain.
Tunaambia Baba ya kwamba Baba, hatuendi kukaa katika umati bure.
That, Father, your presence is enough.
Uwepo wako unatosha.
Pharaoh has spoken.
Farao amezungumza.
Lord, what are you saying?
Bwana unasema nini?
My enemy has spoken.
Adui yangu amezungumza.
But Father, what are you saying?
Lakini Baba wasema nini?
A curse has been released. But Father, what are you saying?
Imetolewa laana. Lakini Bwana unasema nini?
I've lost my job.
Nimepoteza kazi yangu.
But Father, what are you saying?
Lakini Bwana unasema nini?
I'm unwell.
Mimi siko sawa.
What are you saying?
Unasema nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana na azungumze.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze.
Never even tell people that I'm this and that.
Usiambie hata mtu mimi ni hivi hivi.
The Lord will speak for you.
Bwana atakuzungumzia.
When the Lord elevates you, he also speaks for you.
Wakati Bwana anakuinua pia anakuzungumzia.
He gives you a new picture that your enemies wonder.
Anakupa picha mpya ambayo maadui zako wanashangaa.
You speak in a different way.
Unazungumza kwa njia tofauti.
Those who thought your business will collapse are wondering it's still going on.
Wale ambao walisema kwamba biashara yako itaanguka, watasema nini imetendeka?
What happened? The child completed education.
Ya kwamba mtoto alimaliza elimu, ya kwamba mtoto alipita.
Oh, the child passed. You mean she got healed?
Unamaanisha kwamba aliponywa.
That is the wonder that the Lord is creating in your enemies.
Hiyo ndio ajabu ambayo Bwana anafanya katika maadui zako.
Those are the questions that Pharaoh was asking himself.
Hiyo ndio maswali ambayo Farao alikuwa anajiuliza.
You mean the Israelites have left?
Unamaanisha Waisraeli wametoka?
I don't have the labor force.
Sina pia watu wa kufanya kazi.
Those who subjected you to labor will be laborers themselves.
Wale ambao wamekufanya kuwa mtumishi wao, Mungu atafanya.
Those who subjected you to shame will be ashamed.
Wale ambao walikuweka katika aibu watakuwa aibu wenyewe.
The wonder of Pharaoh.
Mshangao wa Farao.
When he wondered and thought that no, this cannot happen,
Wakati alishangaa akasema kwamba hii haiwezi tendeka.
released the chariots to follow the Israelites.
Achilia magari ya vita kufuata Waisraeli.
But the Lord had the gentle words.
Lakini Bwana alikuwa na maneno ya upole.
When the Israelites were worried,
Wakati Waisraeli walikuwa na hofu,
stand still
simameni
and see what will happen to the Egyptians.
na muone kile ambacho kitatendekea wa Misri.
Be calm.
Tulieni muone kitakachotendekea Farao wenu.
See what will happen to your Pharaoh. Be still.
Tulieni
See how your life will change.
na uone jinsi maisha yako itabadilika.
Don't speak a word.
Usizungumze neno.
No Israelite raised a weapon against the Egyptians.
Hakuna Mwisraeli aliinua silaha kinyume na Wamisri, lakini Mungu aliwamaliza.
But God finished them. Be still, children of God, because the Lord is going to act.
Tulieni wana wa Mungu, kwa kuwa Bwana anaenda kutenda.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord will speak for you.
Bwana atazungumza kwa ajili yako.
I remember some time back, I keep telling this story.
Kila wakati nasema hadithi nakumbuka hapo nyuma.
I used to stay in Mwanzo for quite some years.
Nilikuwa naishi hapo mwanzo kwa miaka kadhaa.
And I was not working in town.
Na sikuwa nafanya kazi hapa mjini.
It was my husband who was working in town.
Ilikuwa ni mume wangu ambaye alikuwa anafanya kazi hapa town.
I was right in the village.
Nilikuwa kule kijijini.
So I would rush to Eldoret to ensure that the children are all right and then go back.
Ningekuja Eldoret nihakikishe kwamba watoto wako sawa na nirudi kule.
I would come on a Saturday, Sunday, Monday, I'm back.
Ningekuja Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nimeenda.
Or come on a Friday evening and ensure they're all right and arrange how they will eat the food up to End of the week.
Na ningekuja Ijumaa nihakikishe wako salama na nipange jinsi wangekula hadi juma nzima na nirudi.
And then go back. That weekend, the working would be too much.
Katika weekend hiyo kazi ingekuwa mingi.
I'm washing clothes.
Naosha manguo, naosha nyumba, na kisha kwamba sare ya shule ni safi, na kisha kwamba kila kitu imepigwa pasi.
I'm wiping the house, ensuring the uniforms are wiped, ensuring everything is ironed. So I would not really go out of the house.
Hivyo singetoka nyumbani.
I would only sneak to buy a tomato and back.
Ningeenda tu ninunue nyanya na nirudi.
And I don't know what used to happen. There was one dress that I would keep wearing as I work.
Na sijui nilitendeka, nilikuwa na vazi moja ningevaa tu wakati nafanya kazi.
So there was a working dress.
Kulikuwa na kazi na nguo la kufanyia kazi.
So every weekend I was in it working.
Kila weekend nilikuwa katika vazi hilo nikifanya kazi.
Neighbor women really laughed at me.
Wanawake wengi ambao majirani walinicheka.
You mean the husband cannot buy her dress?
Unamaanisha mmezi mnunulie vazi?
So when I would pass going to buy tomatoes, they would laugh that laugh of a hey, hey.
Wakati ningepita kwenda kununua nyanya, wangecheka kicheko kile cha he he,
And then I would shrink.
na ningejikunja.
I was wondering why.
Nilikuwa nashangaa kwa nini,
But they were saying it loudly.
lakini walikuwa wanasema kwa nguvu, vazi moja.
One dress. I used to like it because of the working.
Nilikuwa napenda kwa sababu ya kazi, na ningerudi.
And then I would go back. Then one called me and told me, you mean your husband cannot even start a tomato business for you?
Lakini mmoja akaniita, unamaanisha kwamba mume wako hawezi kuanzisha tu biashara nyanya
So that you can buy yourself decent clothes?
ili upate kujinunulia hizi na zile?
Cannot make you busy.
Haiwezi kufanya kwamba ujishughulishe.
I said that I'm in the reserve and I'm on the farm and the farm work is enough.
Nikamwambia niko kule mashambani na kazi ya shambani ni mzuri.
I never told them what they never knew.
Nisikuambia kitu hawakuwaijua.
Where I came from, what I was doing, they never knew.
Ile ambayo nilikuwa nafanya na mahali nilipo hawakuwaijua.
One time, I went to mark exams.
Siku moja nilienda kusahihisha mtihani na tulikuwa tunasahihisha kule Machakos.
And we were marking from Machakos. So I met the husband of one of them because that is the place they came from.
Nilikutana mume ya mmoja wao kwa sababu huko ndiko alikuwa anatokea.
Oh, what are you doing here?
Unafanya nini huku?
I'm marking the national exams.
Nasahihisha mtihani.
You mean you are a teacher?
Unamaanisha wewe ni mwalimu?
What are you saying?
Unasema nini?
Let the Lord elevate you.
Wacha Mungu akuinue.
Let the Lord speak in your life.
Wacha Mungu azungumze maishani mwako.
The picture people have about you is not the picture the Lord has.
Picha ambayo watu wako nayo kukuhusu si ile ambayo Mungu ako nayo.
What you will possess is not what people think you will possess.
Ile ambayo utamiliki si kile ambacho watu wanafikiri kwamba utamiliki.
The level that the Lord will put is not what the level human beings have put.
Kiwango ambacho Mungu atakuweka si kiwango cha wanadamu kukuweka.
Words that human beings speak are not the words the Lord speaks about.
Maneno ambayo wanadamu wanazungumza si yale ambayo Mungu anazungumza.
Let the Lord speak in your life.
Wacha Bwana azungumze maishani mwako.
May the Lord speak in your ministry.
Wacha Mungu azungumze katika huduma zenu.
Let the Lord speak in your ministry.
Wacha Bwana azungumze katika huduma zenu.
Let the Lord speak in your children.
Wacha Bwana azungumzie watoto wenu.
Speak in your business.
Azungumze katika biashara yenu.
Let this Lord speak in your health.
Wacha Bwana azungumzie afya yenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze.
I'm saying don't even quarrel with a neighbor because you heard.
Nasema hata usibishane na jirani kwa sababu ulisikia.
You will always hear.
Kila wakati utasikia.
You will always hear.
Kila wakati utasikia.
Hearing is part and parcel of life.
Kusikiza ni sehemu ya maisha.
But what is the Lord speaking?
Lakini Mungu anasema nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a young man that the Lord spoke in his life.
Kuna kijana ambaye Bwana alimzungumzia katika maisha yake.
I can take him as an example.
Naweza mchukua kama mfano.
We can read the book of 1 Samuel,
Tunaweza zungumzia kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16
chapter 16. Verse 1.
mstari wa kwanza.
There are several words that the Lord is speaking. I like when the Lord speaks in people's lives.
Kuna maneno ambayo Bwana anazungumza, napenda wakati Mungu anazungumzia maisha ya watu.
When the Lord speaks in your life,
Wakati Bwana anazungumza maishani mwako,
He fights those that are against you.
anapiga wale walio kinyume nawe,
He elevates you above those that look down upon you.
anakuinua zaidi ya wale ambao walikudharau,
He gives people the right picture of you.
anawapa watu picha kamili kukuhusu.
It doesn't matter if it surprises them or not.
Haijalishi kama inawashangaza ama iwashangazi, lakini ndio Bwana anavyotenda.
But that is what the Lord does. I remember one time I visited my sister-in-law,
Nakumbuka wakati mmoja nilitembelea dadangu mkwe,
and there was a niece who was in second school that time.
na kulikuwa na mpu ambaye alikuwa katika shule ya upili wakati huo,
Then the pastor to my sister-in-law was visiting that day.
na mchungaji wa dadangu alikuwa anatembea siku hiyo pia.
So when he appeared at the gate,
Wakati alifika katika lango,
my niece just looked at him
yule mpwa wangu akamtazama
and then fainted.
na kazimia.
We wondered why.
Tukashangaa kwa nini,
But it took me time to understand.
lakini ilinigharimu muda kuelewa.
When she came to,
Wakati alikuja,
I asked her, why you were not sick?
nikamuuliza kwa nini haukuwa mgonjwa, ulikuwa na afya?
You are healthy? She told me that there is a mistake I made.
Akasema kuna kosa nilifanya.
In her mind, she criticized the servant of God.
Katika akili yake alikuwa anamhukumu yule mtumishi wa Mungu.
And who is this with such a shirt coming to this home?
Na nani huyu na shati kama hiyo kukuja hapa?
She just fainted.
Alizimia tu.
I remembered Elijah when he was criticized
Nakumbuka Elisha wakati alikuwa na tusiwa na vijana wadogo
by some young men and then they were mauled by animals.
na wakaliwa na wanyama.
You can imagine what happened.
Unaweza fikiri kile ambacho kilitendeka.
Just her thoughts.
Fikra yake tu
That immediately I started in my mind criticizing the pastor.
ya kwamba wakati tu kwa akili yangu nilianza kumdhihaki yule mchungaji, aliangushwa.
She was slain. And she told me I will never at any other given.
Akaniambia sitawahi kwa jambo lingine lolote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is another way of speaking.
Hiyo ndio njia nyingine ya kuzungumza,
What you think about somebody even without opening your mouth.
ile ambayo unafikiri kuhusu mtu hata bila kufungua kinywa.
Even in church, when you think negatively about somebody,
Hata kanisani wakati unafikiri mambo ya kiasi kumhusu mtu,
the Lord can get annoyed and slay you.
Mungu anaweza pata njia ya kukuangusha.
That when I say let the Lord speak,
Wakati nasema acha Mungu azungumze,
He speaks about against things that are in your mind and what you are speaking.
anazungumza kinyume ya vitu ambavyo viko kwa akili yako na kile ambacho unazungumza.
That girl told me I will never criticize in my mind a servant of God again.
Mchana yule akaniambia kwamba sitawahi mdhihaki katika akili yangu mtumishi wa Mungu.
I was saying that even he has no shoes.
Nilikuwa nasema hata hana viatu,
That one is not even worthy to enter this house.
huyu hatastahili kuingia katika nyumba hii,
Right from the time when he was coming from the gate.
kutokea tu alipokuwa anaingia langoni.
And then I was slain.
Na hivyo nikaanguka.
The Lord was saying that my servant, you are not worthy to speak to such a soul.
Bwana alikuwa anasema kwamba hauna haki ya kuzungumzia mtu kama huyo.
Let the Lord speak in our lives.
Wacha Bwana azungumze maishani mwetu.
There is this young man that I want us to look at.
Kuna huyu kijana mdogo ambaye nataka tumtazame.
1 Samuel chapter 16 verse 1.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza
What does it say?
inasema nini?
The Lord said to Samuel, how long will you mourn for Saul,
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli,
since I've rejected him as king over Israel?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
That is the Lord speaking to his prophet.
Hiyo ni Bwana anamzungumzia mtumishi wake.
Don't mourn over somebody who has disobeyed me.
Usililie yeyote ambaye amekosa kumtii.
Don't mourn over somebody who has been against me.
Usimlilie yeyote ambaye amekuwa kinyume nami.
Don't mourn over somebody I elevated and then he became proud.
Usimlilie yeyote ambaye nilimuinua na akawa na kiburi.
There is something that we are going to do
Kuna kitu ambacho tunaenda kufanya,
because there is a servant here.
kwa kuwa kuna mtumishi hapa.
So the Lord continues speaking.
Kwa hivyo Bwana anaendelea kuzungumza,
I've rejected him as king over Israel,
nimemkataa asiwamiliki Israeli, na nataka ufanye hivi: ijaze pembe yako,
and I want you to do this. Fill your horn. Fill your horn with oil
ijaze pembe yako mafuta,
and be on your way.
uende,
Be on your way.
uende.
The Lord can fill you with the Holy Spirit.
Mungu anaweza kujaza na Roho Mtakatifu.
The Lord can anoint you and tell you, be on your way.
Mungu anaweza kupaka na kuambia uende, nataka nikutumie, nataka ukuwe mjumbe wangu.
I want to use you. I want you to be my messenger. When the Lord speaks in life,
Wakati Mungu anazungumza katika uzima, Sauli hawezi zuia.
Saul cannot stop it. Samuel is being told something here.
Samueli anaambiwa kitu hapa,
That I'm sending you to Jesse of Bethlehem.
kwa kuwa nami nitakuongoza kwa Yese yule Mbethlehemu.
I've chosen one of his sons to be king.
Nimejipatia mfalme katika wanawe,
I'm sending you to MTC.
na kutuma kwa zaidi ya washindi,
I'm sending you to my church.
na kutuma kwa kanisa langu,
I'm sending you to the praise and worship team.
na kutuma katika kikundi cha sifa na ibada,
That my children will be elevated.
ya kwamba watoto wangu wapate kuinuliwa, ya kwamba upako wangu iko juu yao, ya kwamba watafanikiwa.
That my anointing is upon them. That they will prosper. When the Lord speaks, nobody can stop it.
Wakati Bwana anazungumza, hakuna mtu atazuia.
And I'm saying, let the Lord speak.
Na nimesema wacha Bwana azungumze, wacha Bwana azungumze.
Let the Lord speak. The Lord is speaking over a person here.
Mungu anamzungumzia mtu hapa.
David did not know.
Daudi hakujua,
Busy looking after the father's sheep.
akiwa na shughuli za kuangalia kondoo ya baba yake.
The big brothers were enjoying at home.
Ndugu zake walikuwa wanafurahia nyumbani,
There were people that were recognized.
walikuwa na watu ambao walitambulika.
Samuel has also just been sent and doesn't know who is supposed to be anointed.
Samueli alikuwa ametumwa tu pekee kwa yule ambaye alitakiwa kupakwa mafuta.
Go to the house of Jesse.
Enda katika nyumba ya Yese, enda kwa kanisa langu, enda kwa nyumba lile, tembelea jamii ile,
Go to my church. Go to that house. Visit that family. I will be there with them as the Lord.
nitakuwa nao kama Bwana, na wainua na waponya, nafanya ugonjwa huo, naponya biashara, na wainua watoto wake juu.
I'm elevating them. I'm healing them. I'm mending that sickness. I'm healing the business. I'm bringing their children up. That is how the Lord speaks.
Hivyo ndivyo Bwana anazungumza.
May the Lord speak in your life.
Wacha Bwana azungumzie maisha yako.
Samuel moves to the house of Jesse,
Samueli anaenda nyumbani mwa Yese,
a prophet who would be recognized in the area.
nabii ambaye ametambulika katika jamii.
Therefore, when he comes around, people are very curious.
Wakati anakuja watu wanakuwa na makini zaidi.
A seer is around.
Sasa hivi mwonaji yupo, mtumishi wa Mungu yupo.
Servant of God is around. What is he going to speak?
Anaenda kuzungumza nini?
What is he going to say?
Anaenda kusema nini?
And Samuel arrives in the house of Jesse.
Na Samueli anafika nyumbani mwa Yese,
And he speaks in his mind.
na anazungumza katika akili yake.
I told you that people speak in their mind.
Niliwaambia kwamba watu wanazungumza katika akili yao.
People speak in your mind, in their minds about you.
Watu wanazungumza akilini mwao kukuhusu, na utawaijua.
And you will never know. You can hug them, but they're speaking in their mind.
Unaweza kumbatia, lakini wanazungumza akilini mwao.
Laugh with them, but they have something that's speaking in their mind.
Cheka nao, lakini kuna kitu ambacho anazungumza katika akili yao.
Sit at the place of work with them, but they're speaking something in your mind.
Keti mahali pao kama na wao, lakini wanazungumza kitu akilini mwao.
But I want them to know today that the Lord is speaking about you in a very different manner.
Lakini nataka wajue leo ya kwamba Bwana anazungumza kuhusu katika njia ya kitofauti sana, njia ya kitofauti sana.
Very different manner. Samuel the prophet walks to Jesse's house.
Nabii Samueli akawa akaenda katika nyumba ya Yese, anajua kwamba Bwana amemtuma kupata mfalme ili mtu apate kuinuliwa,
He knows that the Lord has sent him to get a king, for somebody to be elevated. And he knows it must be so and so, so and so, so and so.
na anajua lazima iwe ni mtu fulani na fulani.
Let the Lord speak about your life and the elevation.
Wacha Mungu azungumze kuhusu maisha yako na kuinuliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let the Lord speak on your elevation.
Wacha Bwana azungumzie kuinuliwa kwako.
Let the Lord speak on your blessings.
Wacha Bwana azungumzie baraka zako.
Speak about your life. Let this Lord speak on your health.
Wacha Bwana azungumzie afya yako.
Human beings can be very pessimistic about you.
Wanadamu wanaweza kuwa wanafikiri mabaya kukuhusu, lakini wacha Bwana azungumze.
But let the Lord speak. That is what I keep telling my workman, because he's a very A pessimistic person.
Hiyo ndio ambayo naendelea kuambia ile ambayo anafanyia kazi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye
When somebody is sick, he keeps saying that one will not even finish a week.
Wakati mtu anakuwa anasema huyu ya kwamba malizi juma, tunaendelea kukosana kwa sababu ya hiyo.
We keep glossing over that. When somebody is just screaming because he's drunk,
Wakati mtu anapiga tu nduru kwa sababu amelewa, anasema Juma lazima akuwe amekufa.
he says Juma must have died. A very pessimistic person.
Mtu ambaye ako na maneno mengi, ambaye anamalizia maneno mwenyewe, anangoja watu wafe,
Very conclusive. Waiting for people to die. He does not give hope to anybody.
Haampi yeyote tumaini.
This one will not even finish the year.
Huyu atamaliza hata mwaka,
Because he has been in hospital for 2 months.
kwa sababu amekuwa hospitalini kwa miezi 2.
Who told you when you are in hospital for 2 months you will not finish a year?
Nani amesema kwamba ukiwa hospitalini miezi 2 utamaliza mwaka?
You will finish 30 years, even 70 years.
Utamaliza hata miaka 70.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there is a boy here,
Kuna kijana hapa,
and Samuel did not catch the Spirit of the Lord
na Samueli hakushika roho wa Bwana
and used the human mind.
na akatumia akili ya kiwanadamu.
And that is what we use in this world.
Na ndio ambayo tunatumia pia,
Using the human mind
kutumia akili ya kiwanadamu
to judge people.
kuhukumu watu.
Verse 6.
Mstari wa 6.
When they arrived, Samuel saw Eliab and thought, surely the Lord's anointed stands here before the Lord.
Walipofika Samueli akamwona Eliabu akasema, hapa palipo na mteuliwa wa Mungu.
Human mind.
Akili ya kiwanadamu.
And that is why the Lord's ways are not ours.
Ndio maana njia za Mungu si zetu.
His thoughts are not ours.
Mawazo yake si yetu.
Samuel is a whole prophet.
Samueli ni nabii mkubwa,
Brought up in a synagogue, under a priest, but has a different mind from the judgment of the Lord.
akiwa amekuzwa katika sinagogi chini ya kuhani, ambaye ako na mawazo tofauti katika hukumu ya Bwana.
Arrives in Jesse's house
Anafika nyumbani mwa Yese
and speaks in his mind.
na anazungumza kwa akili yake.
Samuel saw Eliab and thought,
Akamwona Eliabu na akafikiri,
surely.
yakini.
You know, he was very sure. When somebody says surely, no doubt.
Alikuwa na hakika. Wakati anasema yakini, hakuna shauku.
So he says surely,
Anasema yakini,
the Lord's anointed stands here before the Lord.
Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
But the Lord said to Samuel,
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
do not consider his appearance.
usimtazame uso wake.
The Lord is after your heart.
Bwana anaangalia moyo.
The Lord is after our hearts.
Bwana anatazama mioyo yetu.
He's not after our appearance. He's not after our height.
Hafuati kimo chetu na hata jinsi tunavyoonekana.
He dismisses the conclusion and the mind of his prophet.
Anaondoa wazo na pia hitimisho la nabii wake.
And he says that this is not the one.
Anasema si huyu.
The Lord will surprise you.
Bwana atakushangaza.
You might think that there are others that are holding given positions,
Unadhani kwamba kuna wengine wameshikilia sehemu fulani mapigano, lakini hiyo sehemu yako.
but that is your position. You might think that there are others holding these businesses,
Unadhani kwamba wengine wameshika biashara hii, lakini ni biashara yako ambayo inangoja.
but it is your business in waiting. You might think other people's children
Unadhani watoto wengine
are the ones that will fly all over in the world,
ni wale wataenda katika mataifa mengi duniani, lakini inangoja kwa watoto wako.
but it is the waiting in your children. You might think that is not my ministry.
Unadhani si huduma yangu, siwezi fika kiwango hicho,
I cannot reach that level. But that is the ministry waiting
lakini hiyo huduma ambayo inangoja kwako.
for you. The Lord's thoughts are not human thoughts.
Mawazo ya Mungu si ya kiwanadamu.
The ministry let the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze.
Here it is an argument between Samuel and the Lord
Hapa kuna mvutano kati ya Samueli na Bwana katika nyumba ya Yese.
in the house of Jesse. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Samuel says that the anointed stands here before the Lord.
Anasema yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake, ako hapa mbele zake, na nina hakika ya kwamba ni huyu.
Stands here before the Lord. And I'm very sure that this is the one. But the Lord says something else.
Lakini Bwana anasema jambo lingine.
And that is why the Lord purposes to speak in our lives,
Ndio maana Mungu anakusudia kuzungumza maisha yetu, Kuzungumza kutuhusu, kuzungumza kwa ajili yetu.
to speak about us, To speak for us. What the man speaks, what man thinks, is inconsequential.
Ile ambayo mwanadamu anazungumza, ile ambayo mwanadamu anafikiri ni ile ambayo haikuji kutimia.
Just say, Lord, speak in my life.
Sema tu Bwana, zungumza maishani mwangu.
Lord, speak in my life.
Bwana, zungumza maishani mwangu.
My in-laws have spoken enough. I want you to speak in my life.
Mashemeji yangu wamezungumza sasa hivi, nataka kuzungumza maishani mwangu.
A neighbor spoke, but I want you to speak in my life.
Jirani anazungumza, lakini nataka kuzungumza kwa maisha yangu.
Samuel was wondering.
Samuel alikuwa anashangaa.
Eliab comes, not that one.
Eliabu anakuja, si huyo.
Shammah comes,
Shama anakuja, si huyo.
not that one. Another one comes, not that one.
Mwingine anakuja, si huyo.
All children are over.
Watoto wote wameisha.
Then asks a very necessary question.
Na nauliza swali la maana.
Am I doubting the Lord or there is somebody else?
Je, namshuku Bwana ama kuna mwingine?
And the answer of belittling comes.
Na jibu la kushusha linakuja.
Just a young one who is looking after the sheep.
Yule mdogo tu ambaye anachunga kondoo.
Just a small business woman who is selling vegetables.
Mwanabiashara mdogo, mwanamke ambaye anauza tu mboga.
Just a woman with a small business.
Mwanamke tena biashara ndogo.
Just somebody with very little education.
Mtu ambaye ako na elimu ndogo tu.
The Lord is about to elevate you.
Bwana ako karibu kukuinua.
As people speak, the Lord is speaking something different.
Na watu wazungumze. Bwana anazungumza kitu tofauti.
Jesse answers belittling the son.
Bwana Yesu anazungumza kwa kumdunisha mtoto.
Eliab was tall and might be handsome.
Eliabu alikuwa mrefu na pengine alikuwa anapendeza kisura.
Shammah might have been taller.
Pengine alikuwa mrefu na pengine mrefu zaidi.
Might be another one even taller. They looked strong.
Walionekana wenye nguvu.
But the weak one who was in the wilderness,
Lakini yule mnyonge aliyekuwa kule jangwani, mnyonge ambaye alikuwa anang'ang'ana na kondoo,
the weak one who was wrestling with the sheep, that small business woman who was wrestling with the business,
mwanamke mdogo tu ambaye anang'ang'ana biashara, aking'ang'ana maisha,
struggling with life, that is the one the Lord is interested in.
yeye ambaye Bwana anamtaka, yeye ambaye Bwana anamtaka,
That is the one that the Lord is interested in. That one forgotten.
huyo ambaye alisahaulika,
That one who would never be thought to be of given level.
yule ambaye hakutarajiwa anaweza pewa kitu,
Somebody who has never been thought to get such a job.
mtu ambaye hakutarajiwa atapata kazi ya aina ile, huyo ndiye ambaye Bwana anamzungumzia.
That is the one that the Lord is speaking about. The Lord is interested in the heart.
Bwana anataka moyo.
Doesn't matter your background.
Haijalishi msingi wako, haijalishi jinsi ambavyo umekuwa, haijalishi unavyoonekana.
Doesn't matter how your siblings look at you. Doesn't matter how you look. And I'm sure David ran and came.
Na hakika Daudi alikimbia akarudi.
Because Samuel said, send for him.
Kwa kuwa Daudi alisema mtume aitwe, hatuketi chini mpaka afike.
We are not sitting down unless he arrives. Everybody was standing.
Kila mmoja alikuwa amesimama.
Do you remember when an important person comes in?
Unagundua kati kila mtu wa maana anakuja, watu wanainuka.
People rise, isn't it? The Lord was already speaking in the life of David.
Bwana tayari alikuwa anazungumza kwa maisha ya Daudi, maisha ya Daudi.
And that is how the Lord is speaking in your life.
Na hivyo ndivyo Bwana anazungumza maishani mwako.
The father was standing.
Baba alikuwa anasimama, ndugu alikuwa anasimama, jamii nzima alikuwa anasimama, nabii alikuwa anasimama
The brothers were standing. The whole family was standing. The prophet was standing, waiting for David to arrive.
akingoja Daudi aje.
And that is how you are going to arrive.
Na hivyo ndivyo unaenda kufika.
When the Lord speaks in your life,
Wakati Bwana anazungumza maishani mwako,
I'm sure Jesse was standing in awe.
nina hakika Yesu alikuwa anasimama kwa mshangao, alikuwa anashangaa.
He was wondering, is Samuel in his right mind?
Ndio Samueli anafikiri vizuri.
Is the Lord speaking what is supposed to be spoken?
Je, Bwana anazungumza kile ambacho kinatarajiwa?
But David arrives in the attire of a herd's boy.
Lakini Daudi anafika katika mavazi ya mchungaji.
Eliab was in the attire of a warrior.
Eliabu alikuwa katika mavazi ya mwanajeshi.
Jesse was in the attire of a strong father.
Yesu alikuwa katika vazi la baba mwenye nguvu.
But David arrives as a herd's boy.
Lakini Daudi anafika kama mchungaji.
It doesn't matter how you look.
Haijalishi unavyoonekana, wacha Bwana azungumze maishani mwako.
Let the Lord speak in your life. It doesn't matter how people have taken you.
Haijalishi jinsi watu wamekuweka, wacha Bwana azungumze maishani mwako.
Let the Lord speak in your life. It doesn't matter who is saying what.
Haijalishi nani anasema la, wacha Bwana azungumze maishani mwako.
Let the Lord speak in your life. They had stood in respect.
Walikuwa wamesimama katika heshima.
David didn't know. The father had stood in respect.
Baba alikuwa amesimama katika heshima.
When the anointing is there, nobody can stop it.
Wakati upako upo, Hakuna mtu ataizuia.
Jesse had stood in respect.
Yesu alikuwa amesimama katika heshima.
The elder brothers had stood in respect.
Ndugu wako alikuwa amesimama katika heshima.
The servant of God, Samuel, had stood in respect.
Mtumishi wa Mungu Samuel alikuwa amesimama katika heshima.
And the dirty boy arrives.
Na kijana mchafu akafika akiwa anaheshimika.
Respected. You will be respected.
Utaheshimika.
It doesn't matter.
Haijalishi.
You are going to be respected.
Unaenda kuheshimika.
You will attain your level.
Utapata kiwango chako.
A matter of time, you will do away with the low levels that you have.
Muda kidogo utaondoa ile viwango vya chini ambavyo uko navyo, na Bwana atakuinua.
The Lord will elevate you. Will elevate your family. Will elevate your children.
Atainua jamii yako. Atainua watoto wako.
Will remove the shame
Ataondoa aibu
that there is just one small one in the bush.
ya kwamba kuna yule mdogo kule kichakani.
That is the language people will use.
Hiyo ndio lugha watu watatumia.
But the Lord has a different language.
Lakini Bwana ako na lugha tofauti.
I want that language of the Lord to speak in your life, to speak in my life, to speak of our children, to speak in our families.
Nataka lugha hiyo ya Bwana kuzungumza maishani mwako, kuzungumza maishani mwangu, kuzungumzia watoto wetu wangu, kuzungumzia jamii yetu.
So the Lord purposes to speak in our lives.
Hivyo Bwana anakusudia kuzungumza maishani mwetu.
Verse 12 says something, same chapter.
Mlango wa 12 nasema, mstari wa 12 nasema kitu katika kifungu ile.
So he sent for him,
Basi akamtuma mtu,
and he had him brought in.
naye akamleta kwao. Akamleta kwao.
You know, he was brought in.
Unajua aliletwa.
He might have been trembling, what is happening?
Anaweza kuwa alikuwa anatetemeka, nini natendeka?
Some time back when our father would call us or would call somebody in our family,
Kule nyuma wakati baba yetu angeita mtu kwa jamii,
we went trembling because you don't know if you have made a mistake or not.
unaenda ukitetemeka kwa sababu hujui kama ulifanya kosa.
He was not a patient person.
Hakuwa mtu mwenye subra.
Before you know what is happening, you would have eaten 2-3 slaps.
Kabla ujue nini natendeka, ungekuwa umekula kofi kama 2-3.
David was brought in.
Daudi aliletwa.
I'm sure they sent the servants to bring him very fast.
Nina hakika walituma mtumishi walete kwa haraka.
They might have told one of the servants to keep looking after the sheep
Pengine aliambia mmoja aendelee kuchunga kondoo na wamlete.
and bring him in. We are told that David was brought in.
Tunaambiwa Daudi akaletwa.
He was glowing with health.
Alikuwa na afya nzuri.
I don't know if David was having lunch in the wilderness. I can't tell.
Sijui kama Daudi alikuwa anakula kule katika jangwa.
But I know the brothers who were moving around with the king were eating better.
Lakini najua wale ndugu zake walikuwa wanatembea na mfalme walikuwa wanakula vizuri.
He might have been feeding on wild berries
Anaweza kuwa pengine alikuwa anakula matunda ya kule mwituni na pia matunda ya kule mwituni hapa kule.
and some wild fruits here and there. But we are told this because he's a prepared one, because he's a spotted one.
Lakini tunaambiwa hivi, kwa sababu ni ambaye aliandaliwa, kwa sababu ni yule ambaye alitambulika, alionekana kuwa mwenye afya akiwa anang'aa katika afya.
He looked healthy, glowing with health. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Eat what you are eating in your house.
Kula kile ambacho unakula nyumbani.
It is God that gives health,
Ni Mungu ambaye anapeana afya, si tu chakula.
not just the foods. It is the Lord that touches on your health.
Ni Mungu ambaye anagusa afya yako.
He had touched on David's health.
Alikuwa amegusa afya ya Daudi.
David's health had been touched.
Afya ya Daudi ilikuwa imeguswa,
And we are told that he had a fine appearance and handsome features.
na alikuwa anaonekana vizuri na pia wa kupendeza.
Remember,
Kumbuka
Samuel said Eliab was handsome and tall.
Samueli alisema kwamba Eliabu alikuwa mrefu na pia wa kupendeza.
But the Lord is saying David is handsome.
Lakini Bwana anasema Daudi ni wa kupendeza macho.
So who is more handsome than the other?
Kwa hivyo nani ni wa kupendeza zaidi ya mwingine?
Who is more handsome than the other?
Ni nani anapendeza zaidi ya mwingine?
I don't know. The Lord is the Lord speaking the truth, or is it Samuel that is speaking the truth?
Je, ni Bwana anazungumza kweli ama Samueli anazungumza kweli?
Eliab and David are in competition.
Sasa hivi Eliabu na Daudi wako katika mabishano,
And Samuel says, indeed, it is this one who can be king.
na Samueli anasema hakika ni huyu ambaye anatakiwa kuwa mfalme, mtu ambaye anaonekana vizuri na mrefu.
Somebody with fine looks and tall. But when David comes, the Lord sees a handsome person and a healthy person.
Lakini wakati Daudi anakuja, Bwana anamuona mtu wa kupendeza na pia mwenye afya.
And when the Lord calls you handsome, you are handsome indeed.
Na wakati Bwana anakuita unapendeza, hakika wewe unapendeza.
When the Lord himself calls you handsome,
Wakati Bwana mwenyewe anakuita wapendeza, unapendeza kweli kweli.
you are handsome indeed. Leave alone what human beings tell you,
Wacha kile ambacho wanadamu wanakuambia ya kwamba pua lako ni nzuri, wanadanganya.
that your nose is good. They're cheating. When the Lord talks about your handsomeness,
Wakati Bwana anazungumzia urembo wako, si kuhusu urembo,
talks about your beauty, it is not only the appearance.
si tu jinsi unavyoonekana.
The Lord was inwardly talking about the beauty of David's soul.
Alikuwa anazungumzia kuhusu urembo wa nafsi ya Daudi.
May your soul be beautiful.
Wacha nafsi yako iwe rembo.
May your soul be beautiful so that the Lord can use you.
Wacha nafsi yako iwe rembo ili Bwana akutumie.
Give me a beautiful soul.
Nipe nafsi iliyo rembo.
Then the Lord said,
Bwana akasema,
rise and anoint him. This is the one.
inuka na umpake, ndiye huyu.
Rise and anoint him. That is the one.
Inuka na umpake, huyu ndiye.
This is the one.
Ndio huyo.
That is how the Lord points out.
Yule ambaye Bwana anamnyosha kidole, si wanadamu.
Not human beings. This is the one I want to elevate.
Huyu ndio yule ambaye nataka niinue.
This is the one I want to bless.
Huyu ndiye ambaye nataka nibariki.
This is the one that is taking over the inheritance.
Huyu ndio yule ambaye anachukua milki.
This is the one that I'm healing.
Huyu ndio yule ambaye anamponya.
That is what the Lord is speaking in our lives.
Yeye ndiye ambaye Bwana anazungumza maishani mwetu.
This is the one that I'm giving this job.
Huyu ndio yule ambaye anapea kazi hii.
May the Lord give you the blessings he purposes
Wacha Bwana akupe baraka.
and receive them in the Lord's name. The Lord does not speak in vain.
Bwana haneni bure.
Other people can speak in vain.
Watu wengine wanaweza nena bure.
A very important statement.
Mstari wa maana sana.
I don't know how heavy the horn was.
Sijui ilikuwaje uzito kiasi gani.
I don't know how much oil was in the horn.
Sijui ni mafuta mapi yalikuwa katika kikapu.
But they were told this.
Lakini waliambiwa haya.
And it was directed to Samuel.
Na ilikuwa imeelekezwa kwa Samueli.
Arise and anoint him.
Inuka na umpake.
David was not a simple person as people thought.
Daudi hakuwa mtu rahisi jinsi watu walivyodhania,
That you just sit, put a leg on another one and anoint. No.
ya kwamba unampaka tu hivi hivi.
Arising shows respect,
Kuinuka kunaonyesha heshima, heshima kwa Mungu,
obedience to the Lord. That this is a special vessel that I'm dealing with.
ya kwamba huu ni mtu special ambaye unakupea.
You are also praying that, Father, help me to anoint the right one.
Pia unamwambia Bwana nisaidie kumpaka
A correct vessel that the Lord is going to use.
chombo special ambacho Mungu anataka kutumia.
Arise and anoint him.
Inuka na umpake, huyu ndiye.
That is the one. And the Lord keeps saying that even up to today.
Na Bwana anaendelea kusema hata leo ya kwamba huyo ndiye, huyo ndiye ambaye nakusudia kubariki, huyu ndiye ambaye nakusudia kumuinua, huyu ndiye
That that is the one. That is the one I'm purposing to bless. That is the one I'm purposing to elevate. This is the one I'm purposing to change the circumstances.
ambaye nakusudia kubadilisha hali, ni huyu ambaye nakusudia.
It is this one that I purpose to heal. Let the Lord speak.
Acha Bwana anene.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let the Lord speak.
Acha Bwana anene.
So Samuel took the horn of oil and anointed him
Hivyo Samueli akachukua mafuta na akampaka
in the presence of his brothers.
kwa uwepo wa ndugu zake.
A table will be made in the presence of your enemies.
Meza itaandaliwa mbele ya maadui zako,
In the presence of the Father.
mbele ya baba yake,
In the presence of community members.
katika uwepo wa wanajamii wote,
That this is the anointed one.
ya kwamba huyu ndiye mpakwa.
Eliab, you might look taller, but this is the anointed one.
Eliabu unaweza kuwa mrefu, lakini huyu ndiye mpakwa.
This is a heart's boy, yes, but the anointed one.
Huyu ndiye mwana wa mwisho, lakini mpakwa.
This is a poor person, yes, but is the one that the Lord has anointed.
Huyu ni mtu maskini ndio, lakini huyu ndiye ambaye Bwana amepakwa.
This is the one that people have looked down upon, but this is the one that I'm elevating.
Huyu ndiye mtu ambaye amedharau, lakini huyu ndiye ambaye namuinua.
This is the one that people have criticized the business, but is the one I'm expanding.
Huyu ndiye mtu ambaye watu wamezungumza mabaya, lakini huyu ambaye nampanua.
That is how our Lord speaks.
Hiyo ndiyo Mungu anavyonena.
Be ready for the Lord to speak in your life.
Kwa tayari Mungu anene kwa maisha yako.
That is how the Lord is going to speak.
Hiyo ndiyo jinsi ambavyo Mungu anaenda kunena.
This is the one that had been rejected, but is the one that I'm accepting.
Huyu ndiye aliyekuwa amekataliwa, lakini huyu ambaye namkubali.
This is the one that has been crying.
Huyu ndiye aliyekuwa akilia.
This is the one I'm wiping the tears.
Huyu ndiye ambaye nampanguza machozi yake.
That is how the Lord is speaking in our lives.
Hivyo ndivyo Mungu ananena katika maisha yetu.
May the Lord speak in your life, children of God.
Acha Bwana anene kwa maisha yako, watoto wa Mungu.
May the Lord elevate you, children of God.
Acha Bwana wainue watoto wa Mungu.
May the Lord say something this afternoon.
Acha Bwana aseme kitu kwa dhuhuri ya leo.
I want the Lord to say something this afternoon.
Nataka Bwana anene kitu kwa dhuhuri ya leo.
May the Lord speak something over your life.
Na wakati Bwana anene kitu katika maisha yako,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want the Lord to say something in my life.
Nataka Bwana anene kitu katika maisha yangu.
When the Lord is speaking, when the Lord has allocated you, when even the most influential, even those that are older than you,
Wakati Bwana ananena, wakati Bwana amekuteua, hata wale ambao walikuwa na kushusha, hata wale ambao ni wakuu kukuzidi, hawatakuwa na neno lolote.
they will have no say. May the Lord speak.
Acha Bwana anene.
May the Lord speak.
Acha Bwana anene.
David in the wilderness, and considered even when the seer visited.
Daudi katika jangwa hakuonekana mtu hata wakati,
They never told him that there is a visitor coming.
hata hakuambia kwamba kuna mgeni ambaye amekuja.
They told other brothers.
Waliambia mandugu wengine, yeye hakujua.
He was not aware. He is only called from the wilderness.
Ni aliitwa tu kutoka jangwani.
The rejected one.
Yule ambaye alikataliwa
He looked like a bonus child.
alionekana kama yule wa kujazia tu,
Bonus children.
wale ambao wameongezewa tu.
That was David.
Huyu alikuwa Daudi,
One whose duty was to run errands.
yule ambaye jukumu lake lilikuwa ni
He was not even considered anywhere in the family,
hakuonekana kama mtu popote katika familia, lakini mteule kutoka kwa Bwana.
but the chosen one by the Lord. It doesn't matter how the world looks at you.
Haijalishi jinsi dunia inavyokutazama,
It doesn't matter how neighbors look at you.
haijalishi jinsi majirani wanavyokutazama,
It doesn't matter how the much rejection that you have gone through.
haijalishi jinsi kukataliwa kwingi ambao umekupitia, haijalishi aibu,
Doesn't matter the shame. It doesn't matter your dressing.
haijalishi jinsi ambavyo umevaa, lakini Bwana ananena kitu.
But the Lord is speaking something new today. The Lord is speaking something to consider you.
Bwana ananena kitu ili kukuchagua wewe.
May you receive it in the name of our Lord Jesus.
Acha ukipokea katika jina la Yesu.
I don't know what the Lord is speaking,
Sijui kile ambacho Bwana ananena,
but that there are different words that the Lord is speaking upon people in this church.
lakini kuna neno tofauti ambalo Bwana ananena juu ya watu katika kanisa hili.
Let them receive the word that the Lord has.
Acha wapokee neno ambalo Bwana
Let them receive that the word the Lord has over them.
acha wapokee neno ambalo Bwana ananena dhuhuri ya leo.
Let them get anointed once again.
Acha wapakwe mara tena.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Lord, speak over my life.
Bwana nenea maisha yangu.
The Lord surprised the prophet Samuel,
Bwana alimshangaza Nabii Samueli,
surprised the family,
alikashangaza familia
and he's surprising
na akawashangaza
the people who looked down upon you.
watu ambao walimdharau.
The Lord is going to surprise somebody
Bwana anaenda kumshangaza mtu
and will surprise people because of somebody.
na
Will surprise people because of somebody.
atashangaza watu kwa sababu ya mtu, na watashangaa.
And they will wonder. So immediately we are told David was anointed.
Ghafla tu tumeambiwa kwamba Daudi alipakwa,
The Spirit of the Lord was upon him
Roho ya Mungu ilishuka juu yake mwisho wa maisha yake yote.
throughout his life. There is one thing that I like.
Kuna kitu kimoja ambacho nakipenda.
When the Spirit of the Lord is upon you, nobody can take it away.
Wakati Roho Mtakatifu ako juu yako, hakuna yeyote anayeweza kuichukua.
Nobody can take it away.
Hakuna anayeweza kuichukua kutoka kwako.
Nobody can dismantle it.
Hakuna anayeweza kuiharibu.
Nobody can stop it.
Hakuna anayeweza kuizuia.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
When the Lord has given you a gift of singing, nobody can take it away.
Wakati Mungu amekupea zawadi ya kuimba, hakuna anayeweza kuichukua.
When the Lord gives you a gift of speaking, a gift of teaching, nobody can take it away.
Wakati Bwana amekupea ile nafasi ya hakuna yeyote anayeweza kuichukua.
We are told that the Spirit of the Lord now came
Tunaambiwa kwamba Roho wa Mungu alishuka kwa Daudi.
to David. Jesse had no say.
Jesse hakuwa na neno lolote.
Eliab had no say.
Eliabu hakuwa na msemo wowote.
They accepted him, and the Lord elevated him to the level that he wanted.
Aliwakubali na Bwana akamuinua kwa kiwango ambacho alihitaji.
May the Lord place you where he wants you to be.
Acha Bwana kuweke pale ambapo anakuhitaji kuwe.
Let him place you where he wants you to be.
Acha Bwana kuweke pale ambapo anataka kuweke.
It can take long.
Inaweza kuwa ilichukua muda, inaweza chukua muda mfupi, lakini mipango ambayo anayo mipango ya kushangaza.
It can take short. But the plans that he has are plans of surprises. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And just briefly, I want to walk with David.
Na kwa ufupi tu, nataka nitembee na Daudi kwa ufupi.
Just briefly, as I wind up, I want to walk with David.
Wakati namalizia, nataka nitembee na Daudi.
From there, what happened?
Kutokea hapo, Je, nini kilifanyika?
What I know is that the father said, can you go back and look after the sheep?
Kila ambacho najua kwamba babake alimwambia enda uchunge kondoo.
But because he was with the Holy Spirit, it prompted the father to send him to take food to the brothers.
Lakini kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, ilimfanya baba kufanya achukue chakula kwa ndugu zake wale ambao walikuwa katika jeshi.
Those that were in the army. Jesse didn't know that this small boy would fight a better war
Jesse hakujua huyu kijana mdogo atapigana vita vikali kuliko wana ambao walikuwa pale.
than the sons that were there. Jesse didn't know that there was a better warrior in the wilderness
Jesse hakujua ya kwamba kulikuwa na mpiganaji katika jangwa
than the sons that had already gone with the king.
ambapo wana walikuwa wameenda tayari na mfalme, na watu watakuchukulia mzaha.
Hey, people will mistake you. Jesse didn't know that David was above running errands.
Jesse hakujua ya kwamba Daudi alikuwa juu zaidi, alikuwa sasa mfalme.
He was now a king. Jesse didn't know that.
Jesse hakujua hiyo.
Therefore, he puts David on a level of running the errand.
Hivyo alimchukua Daudi kama mtu tu wa hivi hivi.
Can you take this food to the brother?
Je, unaweza chukua hichi chakula upelekee ndugu zako?
They might be feeling hungry in that army.
Labda wao wanasikia njaa huko.
I don't know what happened to Jesse's mind.
Sijui nini kilimfanyikia akili ya Jesse.
They've anointed somebody in the house. They've given somebody the power.
Wamepakwa mtu katika nyumba yako, wamempa mamlaka,
And you are still not elevating that person.
na bado haumuinui huyu mtu, bado unamsukuma katika kiwango kingine,
You are still pushing him to another level. Yet he's supposed to be on another level.
na hivyo anastahili kuwa katika kiwango kingine.
And that is what happens to human mind.
Na hiyo ndio inafanyikia katika akili ya wanadamu, katika mawazo ya wanadamu.
Human actions. They can place you down when the Lord wants you elsewhere.
Wanaweza kuweka chini wakati Bwana anataka kuinua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They can put you on the periphery when the Lord wants you in front.
Wanaweza kuweka nyuma wakati Bwana anakutaka uwe mbele.
They can think you are a reject when you are an accepted person of the Lord.
Wanaweza kudhania kwamba umekataliwa wakati umekubaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can we clap for this Lord?
Acha tupigie Bwana huyu makofi.
I'm so happy with the Lord.
Nimefurahia sana, nimefurahi sana.
Happy with what he does. I want to stay praising him.
Nataka nibakie nikimsifu.
That is how Jesse was behaving.
Hivyo ndivyo Jesse alivyokuwa.
May the Lord speak in your life.
Acha Bwana anene maisha yako siku ya leo.
I wish somebody would run to Jesse and say, hey,
Laiti mtu angekimbia kwa Yese na mwambie wewe,
let Eliab and Shammah come back.
acha Eliab na Shama warejee.
There is a better warrior here.
Kuna mpiganaji mwingine hapa.
This is the one that is going to end the problem between the Philistines and the Israelites.
Huyu ndiye atakamilisha vita kati ya Wafilisti na Waisraeli.
But there was no wise person.
Lakini hakuwa na mtu mwenye hekima.
So Jesse continued with his mind
Hivyo Yese akaendelea na akili zake
about David and about the other sons.
kulingana na Daudi na kulingana na watoto wengine.
Human beings will keep thinking
Wanadamu wataendelea kufikiria
that the way they saw you in 2020, it is the same way you are in 2026.
ya kwamba jinsi walivyokuona mwaka 2000 ni hivyo tu jinsi ulivyo mwaka 2026.
The way you were brought up in a poor family, they will say you are still as poor as that.
Jinsi ambavyo ulikuwa katika familia maskini, watasema bado tu wewe ni maskini.
When you are sick in 2019, they will keep thinking you are still sick up to now.
Wakati ulikuwa mgonjwa mwaka 2019, watadhania wewe bado ni mgonjwa hadi sasa.
That is the Jesse mind.
Hayo ndiyo akili ya Yese.
But the Lord has something different for you.
Lakini Bwana ana kitu tofauti na wewe.
Something is coming up because of you.
Kitu kinakuja juu kwa sababu yako.
Circumstances are changing.
Vitu vinabadilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The language of people is changing
Lugha ya watu inabadilika katika maisha yako, katika familia yako, katika watoto wako, katika biashara yako.
over your life, over your family, over your children, over your business. The language of the people is changing because the Lord has just spoken.
Lugha ya watu inabadilika kwa sababu Bwana amenena na amesema inuka.
And he's saying, arise. That is the one.
Hiyo ndio wewe umeteuliwa, wewe umepakwa, wewe umeinuliwa, wewe ndiye ambao umetoka katika utumwa, katika kukataliwa.
You have been located. You have been anointed. You have been elevated. You are the person pulled out of slavery, out of rejection. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you continue with the story of David,
Wakati unaendelea na hadithi ya Daudi,
very obedient to the father,
alikuwa mtiifu kwa baba yake,
therefore runs with the foot to the war zone.
anakimbia na chakula katika ile uwanja wa vita,
And there is still somebody there with the mind of a human being
na bado kuna mtu pale na akili za wanadamu anaitwa Eliabu,
called Eliab. Reprimands David.
anamshusha Daudi.
Why have you come, you little one?
Mbona umekuja wewe mdogo?
Whom have you left the sheep with?
Je, umeachia nani kondoo?
And the Lord was saying, I've brought a warrior.
Na Bwana alikuwa amesema kwamba huyu ni mshindi,
And Eliab was saying that I've brought a useless person.
na Eliabu alikuwa anasema huyu ni mtu asiyefaa.
Are you seeing the two languages?
Je, unaona lugha mbili?
Eliab was saying, what has a shepherd come to do in the war?
Eliabu alikuwa anasema ya kwamba huyu mchungaji amekuja kufanya nini katika vita?
And the Lord was saying, this is the warrior
Na Bwana alikuwa anasema huyu ndiye mpiganaji ambaye atamleta chini Goliathi.
who will bring down Goliath. Eliab will not manage.
Eliabu Shama hataweza.
Shammah will not manage. I've already rejected Saul, therefore he will not manage.
Bado nimewakataa na hivyo hataweza.
Let the Lord speak.
Acha Bwana anene.
Let the Lord speak.
Acha Bwana anene.
I don't know which verse where Eliab reprimands David.
Sijui ni andiko lipi ambapo Eliabu anamshusha Daudi.
Verse 19.
Mstari wa 19.
The words that are spoken by man,
Maneno ambayo yamenenwa na mwanadamu,
just the way men speak in your life.
kama vile wanadamu wananena katika maisha yako.
What does verse 19 say?
Mstari wa 19 unasema vipi?
Then Saul sent messengers to Jesse and said, no, is that it? Verse 17. Oh, chapter 17. Yes, yes. What does that verse? I can remember the words, but I could not remember the verse. When Eliab, David's eldest brother, heard him speaking with a man, he burned with anger at him and asked, why have you come down here? And with whom did you leave those few sheep in the wilderness? I know how conceited you are and how wicked your heart is. You came down only to watch the battle. Eliab didn't know a warrior has come.
Eliabu hakujua kwamba mpiganaji amekuja.
And he's telling me, you have only come to watch the battle here.
Anasema kwamba umekuja tu kuvitazama vita hapa.
You have evaded your responsibility.
Wewe umeacha majukumu yako.
You are running away from your position.
Unatoroka kutoka nafasi yako.
You are a herd's boy.
Wewe ni mchungaji.
Why are you here?
Mbona uko hapa?
Eliab never said thank you for the food that you have brought.
Eliabu hakusema kwamba asante kwa chakula ambacho umekileta.
Why are you here?
Mbona umekuja hapa?
This is not your position.
Hii si nafasi yako.
And that is how human beings speak in your life.
Ndivyo wanadamu wanavyonena katika maisha yako.
That is how your family can speak in your life.
Hivyo ndivyo wanafamilia wanaweza nena juu ya maisha yako.
That is how your workmates can speak in your life.
Hapo ndivyo wafanyikazi wenzako wanaweza nena juu ya maisha yako, ya kwamba wewe umekataliwa.
That you are a rejected one. Why are you here?
Mbona umekuja hapa?
You cannot do this.
Huwezi fanya hii, huwezi fanya hilo, hukuenda shuleni.
You can't do that. You even never went to school. But that is inconsequential to our Lord.
Lakini hayo haiwezekani kwa Mungu.
The Lord wants to elevate you.
Mungu anataka kukuinua.
Those were the words from Eliab.
Haya yalikuwa maneno ya Eliabu.
And David didn't bother with Eliab.
Na Daudi hakujalishwa na maneno ya Eliabu.
Never bothered with Eliab.
Hakuyajali kabisa.
He was curious with what was going on.
Alikuwa anatazama kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
And he was told that there is an enemy called Goliath.
Na aliambiwa kwamba kuna adui anaitwa Goliathi.
He has been threatening the army of the Israelites for 40 days.
Alikuwa analitisha jeshi la Waisraeli kwa miaka.
When he comes out threatening people,
Wakati anatoka nje kuwashashisha watu, hata mfalme mwenyewe anaenda kujificha.
even the king himself would go to hide. That Eliab would also go to hide.
Eliabu pia yeye angeenda kujificha.
Shammah would also go to hide.
Shama pia angeenda kujificha.
And David the warrior had come,
Na Daudi mpiganaji alikuwa amekuja, amepakwa, ameteuliwa na Mungu.
anointed, appointed by the Lord. He has come to rescue those that are criticizing him,
Amekuja kuwaokoa wale ambao walikuwa na haki,
to rescue the king,
kuwaokoa yule mfalme,
to rescue the nation of Israel.
kuokoa taifa la Waisraeli.
He has come as an anointed servant, not the herd's boy.
Amekuja kama mpakwa, si mchungaji.
He has come as a son of Jesse, anointed by the prophet, not just the son in the house.
Amekuja kama mwana wa Yese, amepakwa na nabii, si kama mwana katika nyumba.
He has not come as somebody who runs errands.
Hajakuja kama mtu tu wa kushughulikia matatizo.
He has come in the name of the Lord.
Amekuja na jina la Bwana.
That is the walk that you are supposed to walk
Hayo ndiyo maneno ambayo unafaa utembee nayo kama watumishi wa Mungu.
as servants of God. Human beings will think elsewhere.
Wanadamu watafikiria mengine, watafanya vitu vingine, watakushusha,
They will do other things. They will criticize. But you are walking as an anointed servant of God.
lakini unatembea kama mpakwa,
You are walking as a chosen person by the Lord.
unatembea kama mtu mteule wa Mungu,
As a servant who is singing for the Lord.
kama mtumishi anayemwimbia Mungu, kama mwabudu anayemwabudu Mungu, kama mtu ambaye ameketi ndani ya Mungu.
As a worshiper who is worshiping the Lord. As somebody who has faith in God. Others went as warriors
Wengine walikuwa kama wapiganaji
from the human point of view,
kutoka katika akili za wanadamu,
but David went as a warrior from God's army.
lakini Daudi alienda kama mpiganaji kutoka katika ami la Mungu.
A warrior with faith
Yule mpiganaji na imani
to defend the name of the Lord, not to defend Saul.
kulitaja jina la Bwana, si kulitaja Sauli.
That is how David was moving.
Hivyo ndivyo Daudi alivyokuwa.
Let's move with the spirit of David.
Acha tusonge na roho ya Daudi.
We are not minding about what human beings are saying.
Hatujali kile wanadamu wanasema.
We don't mind about our positions.
Hatujali nafasi zetu.
We don't mind about our shame.
Hatujali aibu zetu.
We don't mind where we failed.
Hatujali pale ambapo tulianguka.
But we are anointed people, new people in the eyes of the Lord.
Lakini tumepakwa, sisi ni watu wapya katika macho ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
So David arrives
Hivyo Daudi akainuka.
and looks at what is happening in the camp.
Alifika na akaona kile ambacho kinafanyika katika kambi.
When Goliath stands, the Israelites shrink.
Wakati Goliathi anasimama, Wanaisraeli wanaenda chini.
Because the Israelites are shrinking, Goliath mocks their God.
Kwa sababu Wanaisraeli wanaenda chini, Goliathi anadhihaki Mungu wao.
Where is your God?
Je, Mungu wenu ako wapi?
Instead of saying our God is alive,
Badala ya kusema kwamba Mungu wetu anaishi, wanainama.
they shrink. And therefore Goliath knows that their God is dead.
Na hivyo Goliathi anajua kwamba Mungu wao amekufa.
But David issues a given statement.
Lakini Daudi anatoa maneno.
Who is this mocking the God of Israel?
Je, huyu ni nani? Anamdhihaki Mungu wa Israeli.
Nobody had uttered that statement in the whole camp.
Hakuna yeyote ambaye alitoa neno hilo hadi mchungaji akakuja.
Till the shepherd came, is when he uttered a very important statement.
Hapo ndipo alitoa maandiko mazuri.
Who is this man talking about he's above, as if he's above the Israelite God?
Je, ni nani huyu? Anadhania kwamba yeye ni mkuu kuliko Mungu wa Israeli.
Who is this man mocking the Israelite God?
Je, ni nani huyu mtu? Anadhihaki Mungu wa Israeli.
He burned with anger. David burned with anger
Daudi alikuwa na ile hasira
because Goliath was mocking God.
kwa sababu Goliathi alikuwa anadhihaki Mungu.
Eliab burned with anger because David had come.
Eliabu alikuwa na hasira kwa sababu Daudi alikuwa amekuja.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Are you seeing the difference?
Unaona tofauti?
Don't get your anger misplaced.
Usifanye hasira yako iondoke.
Let it be accurate anger.
Acha ikue sawa.
David burned with anger.
Daudi alikuwa na hasira, hasira takatifu, hasira ambayo ni takatifu, hasira ambayo inatoka kwa Bwana,
Holy anger. Anointed anger. Anger that comes from the Lord to defend the powers of the Lord.
kuwa imara na Mungu.
Eliab was burning with anger because David had come.
Eliabu alikuwa na hasira kwa sababu Daudi alikuwa amekuja.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Don't get your anger misplaced.
Acha hasira yako isipotee.
There is anger that God can bless,
Kuna hasira ambayo Mungu anaweza ibariki, kama hasira ya Daudi,
like the anger of David. Anger that the Lord will help to you to fight.
hasira ambayo itakusaidia kupigana,
The anger of David.
hasira ya Daudi.
I want you to keep telling, who is this talking against my God?
Nataka mtu aseme kwamba ni nani huyu anazungumza kuhusu Mungu wetu?
Who is this belittling my God?
Je, ni nani anamdunisha Mungu wangu?
The Lord will fight for you.
Mungu atakupigania.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana sifiwe kanisa.
So that is what was happening.
Hivyo ndivyo vilivyokuwa vinatendeka.
The words of men can scare and belittle and even threaten people.
Maneno ya wanadamu yanaweza wadunisha watu.
Words of men can embarrass, can shame you.
Maneno ya dunia yanaweza shusha, yanaweza kuaibisha.
But the Lord will never shame you.
Lakini Bwana hataikuaibisha.
Continue walking in his ways.
Endeleeni kutembea katika njia zake.
Though David was the youngest, God blesses him.
Daudi alikuwa mdogo, Mungu alimbariki, Mungu alimjaza, Mungu alimpaka
God empowers him. God anoints him without positioning.
bila ya
He uses any that he wants that he has chosen.
anatumia chochote ambacho anataka na amekiteula.
He will use you because he has chosen you.
Atakutumia maana amekuchagua,
And nobody will bring you out of that position.
na hakuna atakaye kutoa katika hiyo nafasi.
You are a David in waiting as you minister.
Wewe ni Daudi ambaye unangoja kama minister.
A David in waiting as you minister.
Daudi ambaye anangojea wakati unahudumu.
A David in waiting
Daudi ambaye anatarajiwa wakati unaomba.
as you pray. A David in waiting as you go about doing what pleases the Lord.
Daudi ambaye anangojewa wakati unafanya kile ambacho kinamfurahisha Mungu.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
A David in waiting.
Daudi ambaye ni mtarajiwa.
So I'm saying let the Lord speak.
Hivyo nasema kwamba Bwana bado ananena.
Let the Lord speak.
Acha Bwana anene.
Yours might have taken weeks or years,
Yako inaweza kuwa imechukua majuma au miaka, lakini acha Bwana akanene.
but let the Lord speak. How long have you gone through shame?
Je, umepitia aibu kwa muda upi?
How long have you gone through rejection?
Je, umepitia kukataliwa kwa muda upi?
The Lord is bound to speak.
Bwana ako tayari kunena.
And that is what we are praying about this afternoon.
Na hivyo ndivyo tunaomba mchana wa leo, ya kwamba Bwana, aibu hii imechukua muda mrefu.
That Father, this shame has taken long. This rejection has taken long.
Kukataliwa huku kumechukua muda mrefu.
This sickness has taken long.
Magonjwa haya yamechukua muda mrefu.
This conflict has taken long.
Ubishano huu umechukua muda mrefu.
I've been looked down upon for quite some time.
Nimedunishwa kwa muda mrefu.
But Father, what are you saying?
Lakini Baba, unasema nini?
What are you saying?
Je, unasema nini?
And the Lord is going to answer our prayers.
Na Bwana anaenda kuyajibu maombi yetu.
The Lord is going to meet our needs.
Bwana anaenda kukutana na mahitaji yetu.
The Lord is going to shame our enemies.
Bwana anaenda kuaibisha maadui zetu.
David didn't see the need of talking to Eliab.
Daudi hakuona kitu cha kuzungumzia Eliab.
He talked to other people.
Alizungumza na watu wengine.
And they were saying even the king has surrendered.
Na walikuwa wanasema hata mfalme amesalimisha.
The king is saying if there is anybody who can defeat Goliath,
Mfalme anasema kwamba kama kuna mtu anayeweza kumshinda Goliathi,
then he will surrender the daughter in marriage.
hivyo atatoa binti yake ili
Then David said, is that the case?
Hivyo Daudi akasema ni hiyo tu.
Where goes to the king? David goes to the king and says, King, I can try fighting this man.
Daudi anaenda kwa mfalme na anasema, mfalme, naweza jaribu kupigana na huyu mtu.
I'm sure in that army at that moment,
Nina uhakika katika hilo jeshi wakati huo
and of all people that were there,
na watu wote ambao walikuwepo, Daudi alikuwa mdogo zaidi.
David was the youngest. Nobody was older than, I mean, was younger than David.
Hakuna aliyekuwa mdogo kuliko Daudi.
David was the youngest.
Daudi alikuwa mdogo zaidi.
Went to the king as a kid.
Alimwendea mfalme kama mtoto.
I'm sure Saul thought, what is wrong with this kid?
Nina uhakika Sauli alidhania kwamba nini kibaya na huyu mtoto,
And even tried to give the same kid the attire.
na hata akajaribu kupea huyo mtoto mavazi
The attire to put on.
ya kuvalia.
When we were kids, we would steal our mother's clothes to put on
Wakati tulikuwa wadogo tungeiba nguo za mama yetu na tuvae, ili ya kwamba utazamike kama mamako.
so that you look like your mother. And then you do the kalongo where you are cooking, and then you also visit another sister who has also put on a dress like her mother. I went through that.
Na pia ucheze mchezo wa kupika, na pia umtembelee rafiki yako ambaye amevalia.
You pretend that you are cooking something.
Unadhania kwamba unajiweka kama unapika kitu,
One is in another room. You pretend your other sister is a neighbor and you go and knock.
mwingine ako katika chumba kingine na unaenda unabisha.
Then your sister says, Karibu, imitating the way our mother welcomes visitors.
Anafanya jinsi mama yako anavyofanya kuwakaribisha wageni.
That time I've also put on her shoes and they were so big.
Wakati huo tumevaa viatu vyao na tunaonekana
And very careful, let her not come and get you.
na uangalifu zaidi asije akakupata.
David was given the regalia of Saul.
Daudi alipewa hayo mavazi ya Sauli, na nina uhakika alifanana hivyo.
And I'm sure that is how he looked. They were too heavy.
Yalikuwa mazito zaidi.
Said, I cannot put on that.
Siwezi vaa hayo.
You can't put on things of the world and win a war.
Huwezi vaa vitu vya dunia na ushinde katika vita.
The regalia of the world you cannot put on and win the war.
Vitu vya dunia huwezi vivalia na ushinde katika vita.
Not your attire, king. Let me just go the way I am.
Si mavazi yako mfalme. Acha niende tu jinsi nini.
You are carrying the anointing.
Unabeba upako.
Just move.
Enda tu.
You are carrying the anointing.
Unabeba upako.
Just move ahead.
Songa tu mbele.
Confront your enemy with your anointing.
Fikia adui wako na upako.
That is how we should be behaving.
Hivyo ndivyo tunafaa tuwe.
So that is how David moved.
Hivyo ndivyo Daudi alivyokuwa.
In the background, the Lord was preparing David.
Katika misingi ambayo Mungu alikuwa anaandaa Daudi.
In the background, the Lord was preparing Moses.
Katika kizazi hicho Mungu alikuwa anaandaa Musa.
In the background, the Lord is preparing you.
Katika kizazi hicho Mungu anakuandaa wewe.
People might not know.
Watu hawezi kujua.
Preparing you Preparing your children in the background.
Anakuandaa, anaandaa watoto wako katika hicho kitu.
You will never know what the Lord has in store for them.
Hautajua kile ambacho Bwana amekuwekea, na hivyo ndivyo anakuwa.
And that is how he behaves. In the background, the Lord was preparing David
Katika kizazi hicho Mungu alikuwa anamwandaa Daudi
that he was the one that is going to raise
ya kwamba ni yeye ambaye atainua
to defeat the enemy of the Israelites.
kushinda adui wa Israeli.
In the background, Moses was being prepared for the deliverance of the Israelites from Egypt.
Katika hicho kizazi Musa aliandaliwa kwa ajili ya ukombozi wa Israeli kutoka Misri.
The Lord is preparing you for something that will be known to the world, will be known to your family.
Mungu anakuandaa kwa ajili ya jambo ya kwamba utajulikana kwa dunia, itajulikana katika familia yako.
So David was prepared and therefore walks with the faith,
Hivyo Daudi alikuwa anaandaliwa, na hivyo maneno na imani, anatembea na upako,
walks with anointing, anointing that is more dangerous than the regalia of Saul.
upako ambao ni hatari zaidi kuliko kitende zote za Sauli.
You go to the war with a uniform, but you cannot fight anybody.
Unaenda katika vita na sare, lakini hauwezi pigana.
Somebody comes with the uniform of the Lord
Mtu anakuja na sare ya Mungu na anashinda vita.
and wins the war. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
That should be our walking.
Hiyo ndiyo ilikuwa
And that happens when the Lord has spoken in your life.
na hiyo inatendeka wakati Mungu amenena katika maisha yako.
May the Lord speak.
Acha Bwana anene.
May the Lord speak.
Acha Bwana anene.
Others have spoken, but let the Lord speak.
Wengine wamenena, lakini acha Bwana anene.
Every morning we are told for 40 days,
Kila asubuhi tunaambiwa kwa siku 40
Goliath took a stand to threaten the Israelites.
Goliathi alichukua msimamo kuwahatarisha Waisraeli.
I don't know who keeps threatening you.
Sijui ni nani anakuhatarisha.
I don't know what aspect in life keeps threatening you.
Sijui ni nini hicho ambacho kinakuhatarisha, lakini kile ambacho najua kinafikia mwisho, kinafikia mwisho.
But what I know, it is coming to an end. It is coming to an end. There can be an aspect in life that keeps appearing to threaten you.
Kunaweza kuwa na kitu katika maisha ambacho kinafanyika ili kukuhatarisha, kuhatarisha wewe.
To threaten you. It may not even be a human being.
Inaweza kuwa hata si mwanadamu, hali ambayo bado inakuhatarisha inakuja,
A situation that keeps threatening you. That keeps coming. And then you wonder, will I really make it?
na unadhania je, nitafaulu?
A threatening issue that can come.
Kitu cha kuhatarisha ambacho kinaweza kuja baada ya mwezi mmoja kinakuja.
After 1 month, it appears. It appeared last year, it has appeared.
Ilikuwa mwaka uliopita na tena
It is a recurrent one. That is the Goliath spirit that comes to us.
hiyo ndiyo roho ya Goliathi ambayo inakuja, itafikia mwisho, sababu Bwana amenena, itafikia mwisho.
It is going to end because the Lord is speaking. It's going to end. We cannot speak about this and things remain the same.
Hatuwezi nenea hii na vitu visalie hivyo.
We cannot cry for that long and things remain the same.
Hatuwezi lia kwa muda huo na vitu visalie hivyo.
Goliath will no longer keep threatening us.
Goliathi hataendelea
Pharaoh will not continue threatening us.
Farao hataendelea kukuhatarisha.
We will no longer be servants.
Hatutakuwa watumishi, tutaenda kuinuliwa katika taifa ambalo limepakwa na watu ambao wamepakwa.
We are going to be elevated to an anointed nation and anointed people. We are going to reign with the king and be kings.
Tunaenda kutawala na wafalme na tuwe wafalme katika hali zetu.
In our situations, we are going to be pulled out so that our souls are under us, so that our pharaohs are under us.
Tunaenda kuondolewa ili ya kwamba Farao akuwe chini yetu.
They will see us up there.
Watatuona juu huko.
We will do what they thought we could not do.
Tutafanya kile ambacho walidhania hatuwezi kukifanya, na hivyo ndivyo hali itakavyokuwa.
And that is how the situation is going to be. I'm speaking this today, but somebody is going to experience that.
Na nena haya leo, lakini mtu anaenda kufanyikia hii, vitu havitakuwa hivyo,
Things will not be the same. It is a matter of time.
ni muda tu.
And you know, the Lord exposes us to some circumstances.
Na unajua kwamba Mungu anatuweka katika hali tofauti, anatuweka katika kupitia kwingine, kutufunza ya kwamba imani,
He exposes us to some experiences to teach us that faith, to teach us faith and see if we can test the power and protection of the Lord.
kutufunza imani na tuaone kama tunaweza uona ulinzi wa Mungu.
A threatening situation can come for the Lord to know how you are standing.
Hali ya kuhatarisha inaweza kuja ili ya kwamba tujue, Mungu ajue jinsi ambavyo umesimama.
Words of shame can be spoken against you for the Lord to see how you will take it.
Maneno ya aibu yanaweza zungumzwa juu yako ili Mungu aone jinsi ambavyo utashughulikia.
Will you behave knowing that there is my God?
Je, utashughulikia ukijua kwamba kuna Mungu,
Or will you behave like part of the world?
ama utakuwa kama mtu wa dunia?
When you are standing in faith, the Lord, children of God, fights for you.
Wakati unasimama kwa imani, Mungu atakupigania.
The Lord will fight for you.
Bwana atakupigania.
The Lord will fight your battle.
Bwana atapigana vita vyako.
The Lord will ashame your enemies.
Bwana ataibisha maadui zako.
The Lord will pull you out of that situation.
Bwana atakuondoa katika hiyo hali.
And those that were speaking will keep quiet.
Na wale ambao walikuwa wananena watanyamaza.
David offered.
Daudi akatoa,
He offered to go and fight.
akajitolea aende apigane.
And I'm sure Saul was saying, let that one go and die.
Na nina uhakika Sauli alikuwa anasema kwamba acha huyu aende na afe.
This one can't fight Goliath.
Huyu haezi apigana na Goliathi.
And I'm sure Eliab was saying that this brother, we are going to lose a brother here.
Na nina uhakika kwamba Eliabu alikuwa anasema kwamba tutampoteza ndugu.
And I'm sure the nation of Israel was saying that let Goliath pass time with that one.
Na nina uhakika taifa la Israeli lilikuwa linasema acha Goliathi, huyu haezi kutupigania.
That one cannot fight for us. The way he looks, he cannot put on any army attire.
Jinsi anavyotazamika, haezi valia vazi lolote la vita.
No army shoe can fit him.
Hakuna viatu vya vita vinavyomweza kumtosha.
He cannot carry a spear.
Haezi beba mshale.
He cannot carry a shield.
Haezi beba ngao.
Let that one pass time.
Acha huyu apitize muda.
And that is what they speak about us.
Na hivyo ndivyo wanazungumza kutuhusu, ya kwamba huyu anapitiza tu muda, hakuna popote anaenda.
This one is just losing time. Kuna mahali anaenda. That is how human beings speak.
Hivyo ndivyo wanadamu wanavyozungumza.
But this afternoon I'm telling you this.
Lakini mchana wa leo nakwambia hii,
Let the Lord speak.
acha Bwana anene.
Let the Lord speak.
Acha Bwana anene.
So Goliath appears.
Hivyo Goliathi anatokea
When David was still talking to some people.
wakati Daudi alikuwa bado anazungumza na watu wengine.
Goliath appears.
Goliathi
And people are threatened because of the height.
na watu
They had thoughts because of the height.
walikuwa medhania kwa sababu ya kimo chake.
Goliath was a giant.
Goliathi alikuwa yule mtu mkubwa.
Samuel was moved because of Eliab's height.
Mtu alikuwa anasonga kwa sababu ya kimo cha Eliabu.
David was still growing.
Daudi alikuwa bado anakuwa, lakini huyo ndiye mtu.
But that is the person. You are still growing.
Bado unakuwa, wewe ndiwe mtu.
You are the person. Financially, you are still growing, but you are the person.
Kifedha bado unakuwa, lakini wewe ndiwe mtu.
Still growing in faith.
Bado unakuwa katika imani.
You are the one that the Lord is looking for.
Wewe ndiwe Bwana ambaye anakutazamia.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Never lose hope, children of God. Never lose hope
Usikate tamaa
on accounts of men or words of men.
katika maneno ya wanadamu.
Don't lose hope.
Usikate tamaa.
Words of discouragement were there.
Maneno ya kushushika.
Saul tells David that you are only a boy.
Sauli anamwambia Daudi ya kwamba wewe tu ni kijana,
You have no experience.
hauna uzoefu.
But Goliath has had experience for years.
Lakini Goliathi ana uzoefu wa miaka.
Somebody might have been told that.
Mtu labda uliambiwa hivyo.
What are you saying? And you only started a business yesterday.
Je, unasema nini na umeanza tu biashara jana?
You are the one that the Lord is looking for.
Wewe ndio ambao Bwana anakutazama.
You are the one that the Lord is looking for.
Wewe ndio ambao Mungu anakutafuta.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Some of us are caged in experience.
Wengine wetu tunaangaliwa kwa sababu ya uzoefu.
Some of us are caged in education levels.
Wengine wetu tunaangaliwa kwa sababu ya kiwango cha elimu.
Some of us are caged in finances.
Wengine wetu tunapimwa kwa sababu ya fedha.
Influence. That is nothing before the Lord.
Kama hauna kitu, hiyo si kitu mbele ya Mungu.
You are the one that the Lord is looking for.
Wewe ndio ambao Mungu anatafuta.
You are the person.
Wewe ndiye mtu.
And you know, David traces the favor that the Lord has given him.
Na unajua kwamba Daudi anaangalia kibali ambacho Mungu amempa.
When I was in the wilderness, the Lord enabled me to kill a lion.
Wakati nilikuwa jangwani, Mungu alinisaidia kumuua simba.
The Lord enabled me to kill a bear.
Mungu alinisaidia kuua wanyama.
Therefore, prepare Me to bring down Goliath.
Hivyo alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kumleta chini Goliathi.
If the Lord healed you,
Kama Bwana anakuponya, kama Bwana alikuinua wakati mwingine, hivyo hakuna chochote ambacho Mungu atakunyima.
if the Lord elevated you sometimes, there is nothing that the Lord will deny you. Preparing you for better things.
Anakuandaa kwa vitu vizuri.
That is what the Lord does.
Hivyo ndivyo Mungu anatenda.
Prepares you to be a better person than yesterday.
Anakuandaa kuwa mtu wa maana,
That you are no longer going to deal with small things.
ya kwamba hautakuwa na vitu vidogo, unaenda kushughulikia vikubwa.
You are now going to deal with the big ones. The bear is gone.
Huyo mnyama ameenda, simba ameenda, Goliathi amekuja.
The lion is gone. Goliath has now come. As you move from step to step, the Lord gives you the strength.
Wakati unasonga kutoka hatua hadi nyingine, Mungu anakupea nguvu, Mungu anakupea imani ya kutosha, upako wa kutosha, utwalizaji wa kutosha, ulinzi wa kutosha.
The Lord gives you more faith, more anointing, more provision, more protected. The Lord gives you that elevation before many people.
Mungu anakupea kuinuliwa huko mbele ya watu wengi.
When David was killing a bear in the bush, nobody saw.
Wakati Daudi alikuwa anaua mnyama, watu hawakuwa.
When he was killing the lion in the bush, nobody saw.
Wakati alikuwa anaua simba, mtu hakuwa.
The Lord is now saying, I'm bringing you before people
Mungu anasema sasa anakuleta mbele ya watu,
to let people know that I've elevated you.
kuona watu waone kwamba nimekuinua.
Let God bring you before your enemies.
Acha Bwana kulete mbele ya maadui zako.
Let the Lord bring you before those that have criticized you.
Acha Bwana kulete mbele ya watu ambao wamekudhihaki, wale ambao walidhania wewe si kitu.
Those that have thought you are nothing. Let the Lord speak before these people.
Acha Bwana anene mbele ya watu hawa.
Let him know that the Lord, your Lord, has spoken.
Acha wajue kwamba Bwana amenena.
Let them know that.
Acha wajue hiyo.
Father, speak in our lives.
Bwana nena juu ya maisha yetu.
That is my prayer.
Hilo ndilo ombi langu.
Speak in our children's lives.
Nena katika maisha ya watoto wetu.
Speak in our ministries.
Nena katika huduma yetu.
Father, speak in our health.
Bwana nena katika afya yetu.
Because you're our God.
Kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
Because you're our God.
Kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
You know, all these things were dangerous.
Unajua vitu hivi vyote vilikuwa hatari.
The bear was dangerous. The lion was dangerous.
Simba alikuwa hatari.
They were threatening the flock
Walikuwa wanahatarisha
that David was looking after.
kondoo ambayo Daudi alikuwa anakichunga.
Goliath was dangerous, threatening the nation of Israel.
Goliathi alikuwa hatari. Alikuwa anahatarisha taifa la Israeli.
Are you seeing that similarity?
Unaona hivi mtu?
David will bring down those that are threatening.
Daudi ataleta chini vyovyote ambavyo inahatarisha.
The Lord will bring down the threats that are in your life.
Bwana ataleta hizo hatari zote.
Threats in your life.
Vitu vya kuhatarisha katika maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Anyone who tampers with the name of the Lord was the one to go for.
Mtu yote ambaye analichezea jina la Bwana,
That was the person to go for.
yeye ndiye mtu ambaye
The Lord had long prepared David for challenges of this kind.
Bwana hakuwa amemwandaa Daudi kwa hizi changamoto.
And when you are prepared, you don't need to dress in the regalia of Saul.
Na wakati umeandaliwa vizuri, haustahili kuvaa kama vile Sauli.
You go with the Lord's preparedness and do what the Lord wants you to do.
Unaenda na maandalizi ya Mungu na unafanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye.
So we are saying, Father, we are prepared.
Hivyo tunasema Bwana, tumejiandaa.
We come before you the way you have prepared us, not the way the world has prepared us.
Tunakuja jinsi umetuandaa, si hivi ambavyo dunia imetuandaa.
We come before you the way you have dressed us,
Tunakuja jinsi ambavyo umetuvalisha, si jinsi ambavyo dunia imeivaa.
not the way the world has dressed us. So you are a prepared person.
Hivyo wewe ni mtu ambaye umeandaliwa.
Just move on.
Endelea, endelea.
Move on. The Lord is with you.
Bwana yuko pamoja na wewe.
David would not dress like Saul or Goliath. The Lord's presence was enough.
Daudi hakuvalia kama Sauli, uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake.
The Lord's power was enough.
Nguvu za Mungu zilikuwa zinatosha.
The war gear made man that was made by man would not fight,
Vitu vyovyote ambavyo vimeumbwa na mwanadamu havingepigana,
because David's power and protection came from the Lord.
kwa sababu ulinzi na nguvu za Daudi zilitoka kwa Mungu.
The Lord uses what you have.
Mungu anatumia kile ambacho unacho, ananenea kile ambacho uko nacho.
He speaks to what you have. We are told that David had a sling.
Tunaambiwa kwamba Daudi
David had 5 stones.
alikuwa na mawe matano.
He had a shepherd's bag.
Alikuwa na ile bagi ya mchungaji.
He came as a shepherd.
Alikuja kama mchungaji,
A sling to kill the bears and other birds that were in the wilderness.
na alikuwa na hicho cha kupigia wanyama wa msituni.
That is what David had.
Hicho ndicho Daudi alikuwa nacho.
Might be the stones to throw and tell some animal not to move further.
Labda ni hiyo ya kutumia kupigia ndege wasikuje karibu na wanyama.
A shepherd's bag that had kept things of a shepherd.
Begi ambayo ilibeba vitu vya mchungaji.
That is what David came with to the war. Go with what you have.
Hiyo ndio enda jinsi ambavyo ulivyo.
The Lord empowers what you have.
Bwana anajaza kile ambacho unaona.
Use what you have.
Tumia kile ambacho uko nacho.
What you thought was small, God is going to bring it to power.
Kile ambacho ulidhania ni kidogo, Mungu atakijaza nguvu.
Move into that business.
Songa na hiyo biashara.
That is where the Lord is blessing the power.
Hapo ndipo Bwana anaweka nguvu.
Don't bother to look at big shops and supermarkets.
Usitembee
Because from there, the Lord is taking you straight to the supermarket Himself.
kwa sababu kutokea kwa hiyo biashara ndogo Mungu anakupeleka katika hiyo maduka makubwa.
Use what you have as you get elevated.
Tumia kile ambacho uko nacho wakati unainuliwa.
Stones, a sling, a shepherd's bag, and then you go to be the king.
Mawe na mkoba wa mchungaji, na unaenda katika kupigana
Without using the regalia of a king.
bila kutumia maelekezo ya mfalme.
That is why the Lord asked Moses, what is it that you have?
Hapo ndipo Mungu alimuuliza Musa, je, una nini?
I have a rod. And he empowered that rod.
Nina fimbo, na akajaza hiyo fimbo, akaijenga hiyo fimbo.
He empowered that rod. The rod that you are carrying, that is the rod that going is going to empower.
Kile ambacho unakibeba, hicho ndicho Mungu anaacha kutumia kukijaza.
Your child can be the rod, and the Lord can empower it.
Mtoto wako anaweza kuwa fimbo na Mungu anaweza mjaza.
Your business can be a rod, and the Lord will empower it.
Biashara yako inaweza kuwa fimbo na Mungu ataijaza.
What you are carrying is what the Lord will empower.
Kile ambacho unabeba ndicho ambacho Bwana atakijaza.
What you have in the hand is what the Lord will empower.
Kile ambacho uko nacho mkononi ndicho Bwana atakijaza.
The business that you are running is what the Lord business purposes to empower.
Biashara ambayo unaishughulikia ndiyo ambayo Bwana anakusudia kuijaza.
Let the Lord speak.
Acha Bwana anene.
Which threat are you battling? Which threat are you battling?
Je, ni hatari gani ambazo unapigana nazo?
Goliath wondered,
Goliathi alishangazwa.
am I a dog that you come to fight me with sticks?
Je, mimi ni mbwa ambaye unakuja kupigana na vijiti?
A very accurate question to David.
Swali rahisi sana kwa Daudi.
Am I a dog that you come to fight me with sticks?
Je, mimi ni mbwa ambaye unakuja kumpiga na vijiti?
A stick that is empowered.
Kijiti ambacho kimejazwa.
That is one that the Lord wants to use.
Hicho ndicho ambacho Bwana anataka kutumia.
That one that people are looking down upon, that is the one that the Lord wants to use to bring your enemy down.
Kile ambacho watu wanakidharau, hicho ndicho ambacho Bwana anataka kutumia kuleta maadui zako chini.
That stick,
Hicho kijiti,
that business that looks like a stick,
hiyo biashara ambayo inatazamika kama kijiti,
that family of yours that looks like a stick,
wengine wenu ambao
it is not of any use to people.
hakitumiwi sana sana na watu, hicho ndicho ambacho Bwana anaenda kutumia.
That is the one that the Lord is going to use. Goliath says, am I a dog that you come to me with sticks?
Goliathi anasema, je, mimi ni mbwa ambaye unakujia na vijiti?
He cursed David by his gods. To Goliath, David was so poorly armed.
Kwa Goliathi, Daudi alikuwa mtu mdhalilifu zaidi ambaye hakuwa na kitu chochote.
So poorly armed. To somebody, you are so poor.
Wewe kwa mtu, wewe ni maskini zaidi.
To somebody, your business is so inconsequential.
Kwa mwanadamu biashara yako inaonekana ya chini zaidi.
To somebody, you are too unhealthy.
Kwa mwanadamu unaonekana umedhoofika kiafya.
To somebody, your family is useless.
Kwa mwanadamu familia yako inaonekana haina kitu.
That is the one that the Lord is going to empower.
Hiyo ndiyo Bwana anaenda kuijaza.
He's just coming in and showing your enemy that what you thought was wrong, what you have spoken was wrong, what you looked at, you looked at wrongly.
Anakuja tu na anaonyesha maadui zako ya kwamba kile ambacho ulidhania ni sawa, kile ambacho ulinena ni kibaya, kile ambacho ulidharau ulidharau kwa ubaya.
The eyes of men are not my eyes.
Macho ya wanadamu si macho yangu.
That is what the Lord is telling somebody.
Hicho ndicho Mungu anaambia mtu.
May the Lord empower what you have.
Acha Bwana ajaze kile ambacho uko nacho.
I don't know what you're holding in your hand, what you are leaning on, but that is what the Lord is empowering.
Sijui ni nini ambacho uko nacho mkononi mwako. Kile ambacho ni kile ambacho Bwana anakijaza.
David was relying on a sling, was relying on a stone, was relying on a shepherd's bag, and that is what the Lord empowered.
Daudi alikuwa na kombeo, alikuwa tu na mawe matano, alikuwa tu na mkoba wa mchungaji, na hivyo ndio Bwana akavijaza.
May the Lord empower what you have.
Acha Bwana ajaze kile ambacho uko nacho, kile kidogo ambacho uko nacho, acha kijazwe,
The little that you have, let it be empowered, so that the Lord uses you in a mighty way, so that the Lord uses you to bring down the enemy.
ili ya kwamba Bwana akutumie kwa njia kubwa, ili ya kwamba Bwana akutumie kuleta maadui chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to be empowered with the little I have.
Nataka ni Kujaza na kile ambacho uko nacho.
With the little knowledge that you have.
Hiyo fahamu ndogo ambayo uko nayo.
May the Lord empower you.
Acha Bwana akujaze.
May the Lord empower you.
Acha Bwana akujaze.
May with the little business that you have started, may the Lord empower you.
Na biashara ndogo ambayo umeanza, acha Bwana aijaze.
With the little education that you have, let the Lord use it to empower you.
Na masomo madogo ambayo uko nayo, acha Bwana atumie kukujaza.
May the Lord empower us.
Acha Bwana atujaze.
May the Lord empower your ministry.
Acha Bwana ajaze watoto wako.
That is what we are praying about.
Kila ambacho tunaombea
That Father, we are not going to be the same.
ya kwamba Bwana tutakuwa
You are empowering us.
unatujaza.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Let's get empowered
Acha tujazwe mara tena,
because the Lord has spoken.
kwa sababu Bwana amenena.
Carry what you have to the battlefield.
Beba kile ambacho katika uwanja wa vita.
Carry that prayer to the battlefield.
Beba hayo maombi katika uwanja wa vita.
Carry that faith to the battlefield.
Beba hiyo imani katika uwanja wa vita.
Carry your service to the battlefield.
Beba hiyo ibada katika uwanja wa vita.
Carry that ministry to that battlefield.
Beba hiyo huduma katika uwanja wa vita.
And let God speak.
Na acha Bwana anene.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Goliath had a sword.
Goliathi,
David had stones.
Daudi alikuwa na mawe.
Goliath had a spear.
Goliathi alikuwa na mkuki.
David had a sling.
Daudi alikuwa na kombeo.
Goliath had a javelin.
Goliathi alikuwa pia
David had a shepherd's bag.
na Daudi alikuwa na mkoba wa mchungaji.
Who was supposed to be powerful according to the world.
Nani alikuwa akuwe na nguvu kulingana na neno?
That is Goliath.
Huyo ni Goliathi.
What God has empowered,
Kile ambacho Mungu amekitia nguvu, dunia haitakishusha.
the world will not bring it down. Can't bring it down.
Haiwezi ishusha.
Can't bring you down.
Haiwezi kukushusha chini.
It may look powerful.
Inaweza kwa yenye nguvu.
Somebody may look in a big position, but will not bring you down.
Mtu anaweza kuwa anako katika sehemu ya juu, lakini hata kuangusha.
Your business might look small.
Biashara yako inaweza onekana ndogo.
Somebody can start a supermarket next to you, but will not bring down your business.
Mtu anaweza anzisha supermarket karibu nawe, lakini haitaangusha biashara yako.
That is what we are announcing today.
Hiyo ndio ambayo tunatangaza leo.
Somebody might have a lot of money.
Mtu anaweza kuwa na fedha nyingi na we fedha kidogo, lakini fedha yenye nguvu ambayo imepakwa, fedha ambayo Bwana ameilinda, fedha ambayo itakuwa inalinda maisha yako, pesa ambayo Bwana anatumia kukuinua.
You might have little money, but powerful money, money that is anointed, money that the Lord has protected, money that will look after your life, money that the Lord will use to elevate you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's clap for this God.
Wacha tupigie makofi Mungu huyu.
I'm talking about a different God. A God that cannot be compared.
Nazungumzia Mungu wa kitofauti, Mungu ambaye hafananishwa, Mungu ambaye hafananishwi na yeyote.
A God that not compared to another. This is the Lord that I'm talking about.
Huyu ndio Mungu ambaye namzungumzia.
Get empowered, children of God.
Wacha tutiwe nguvu wana wa Mungu.
Empowered with the little that you have.
Utiwe nguvu na kidogo ulicho nacho.
Empowered with the little knowledge.
Utiwe nguvu na fahamu kidogo.
Empowered with the few children.
Utiwe nguvu na watoto wachache.
Empowered with little land.
Utiwe nguvu na shamba kidogo.
Empowered with a little money.
Utiwe nguvu na pesa kidogo.
May the Lord empower you.
Wacha Bwana akutie nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the Lord speaks in your life, none will stand against you.
Wakati Bwana anazungumza maishani mwako, hakuna mtu atasimama kinyume nawe.
Jesse, Eliab, Abinadab cannot stand against you.
Yese, Eliabu na Abinadabu hawezi simama kinyume nawe.
When the Lord speaks in your life, Shammah cannot stand against you.
Wakati Mungu anazungumza maishani mwako, Shama hawezi simama kinyume nawe.
Goliath cannot stand against you.
Goliath hawezi simama kinyume nawe.
Saul cannot stand against you.
Sauli hawezi simama kinyume nawe.
Let the Lord speak.
Muache Bwana azungumze.
God is consistent
Mungu anazungumza kila wakati
and will never turn against you.
na hawezi geuka kinyume nawe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just one stone.
Jiwe moja tu.
David didn't throw stones after another.
Daudi hakutupa jiwe baada nyingine.
One stone that does not miss.
Jiwe moja ambalo halikosi lengo.
An empowered stone will not miss.
Jiwe ambalo limetiwa nguvu haliwezi kosa lengo.
When you are empowered, you will not miss it.
Wakati umetiwa nguvu hauwezi kosa.
An empowered business will not miss.
Biashara ambayo imetiwa nguvu haiwezi kosa.
An empowered child will not miss it.
Pia mtoto ambaye ametiwa nguvu hawezi kosa.
David with one empowered stone,
Daudi alihitaji tu jiwe lililotiwa nguvu,
it lands on the forehead of Goliath.
ikatulia katika kipaji cha Goliathi.
I expected Goliath to fall on his back,
Nilitarajia Goliathi anguke upande wa mgongo, lakini akaanguka mbele kifudifudi katika kuinua mikono Katika kukaa katika utiifu wa Mungu wa Israeli, watakuja kujisalimisha.
but he fell on his face in submission of the Lord of Israel. They will submit. Goliath fell on his face as a sign of worship that indeed the God of Israel is a God.
Goliathi alianguka katika uso wake katika ishara ya kuabudu ya kwamba kweli Mungu wa Israeli ni Mungu, ya kwamba kweli Mungu wa Daudi ni Mungu,
That indeed the God of David is God. That indeed the Lord of Israel is powerful.
ya kwamba kweli Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye nguvu.
One stone will bring your enemies down
Jiwe moja itaangusha adui yako, kwa kuwa Mungu amekutia nguvu.
because the Lord has empowered it. A sign of honor
Ishara ya heshima kwa aliyepakwa.
to the anointed. That is why Goliath fell on his face.
Ndio maana Goliathi akaanguka kifudifudi, si upande mmoja, si upande wa mgongo, lakini kifudifudi.
Not on side, not on his back, on his face. A sign of worship, a sign of surrender.
Wakasa ishara ya kuabudu, ishara ya kujisalimisha.
May your enemies surrender.
Wacha maadui zako wajisalimishe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May your enemies surrender.
Wacha maadui zako wajisalimishe.
God gave Goliath time.
Mungu alimpa Goliathi wakati.
You speak.
Wewe zungumza.
Day 1, day 2, day 3.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Keep threatening.
Endelea kutishia.
Day 4, day up to 40 days.
Ya tatu, ya nne, ya tano, hadi siku 40.
40 days is very important.
Siku 40 ya maana.
When Jesus fasted for 40 days,
Wakati Yesu alifunga kwa siku 40, haikuwa ni bure.
it was not in vain. The Lord was fasting because of this Goliath.
Bwana alikuwa anafunga kwa sababu ya Goliathi huyu
That I've taken 40 days to listen to you.
ambaye amechukua siku 40 ili akusikize.
I've taken 40 days to listen to your belittling.
Amechukua siku 40 kusikiza jinsi ambavyo umedunishwa.
You have abused my nation for 40 days.
Umetusi taifa langu kwa siku 40.
But this is the day.
Lakini hii ndio siku.
This is the day.
Hii ndio siku.
And David, with one stone,
Na Daudi kwa jiwe moja,
the bag of a shepherd did not work.
ile mkoba wa mchungaji kufanya kazi, kijiti hakikufanya kazi, jiwe moja tu.
He did, the stick didn't work. Just one stone. Other stones had remained, looking for any other enemy.
Majiwe mengine yalisalia yakitafuta adui mwingine.
Any other Philistine would get another stone.
Mfilisti mwingine atapata jiwe jingine.
And just reluctantly,
Akiwa tu katika kutulia,
David cuts the head of Goliath.
anakata kichwa cha Goliathi.
When you are big, the head is supposed to be big.
Wakati wewe ni mkubwa, kichwa lazima kiwe kikubwa.
Therefore, I assume the head was around 8 kilograms or 7.
Na nafikiria pengine kichwa chake kilikuwa kama kilo 8.
Carries the head to the king.
Anabeba kichwa anapeleka kwa mfalme.
Is this the person that has been threatening you?
Je, huyu ndo mtu ambaye amekuwa akikutishia?
Have the head.
Pata, chukua kichwa.
Have the head.
Chukua kichwa.
Has this been a threat?
Je, hii imekuwa ni tishio?
Where was your faith?
Ilikuwa imani yako iko wapi?
He threatens you with his mouth. Threaten him with your God.
Alikutishia na kinywa chake, mtishie na Mungu wako.
And say, I'm coming in the name of the Lord.
Na akasema nakuja kwa jina la Bwana.
Come with a sword, but I'm coming in the name of the Lord.
Kuja na upanga, lakini nakuja kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi wa Israeli.
The Lord of Israel. Tell your enemies that you have spoken, you have come with your money, but I'm coming in the name of the Lord.
Ambia majirani maadui zako hivyo. Umekuja fedha zenu, lakini nakuja kwa jina la Bwana.
Hey, can we stand and give us a hand?
Wacha tusimame.
Let's worship this Lord.
Wacha tuabudu Mungu huyu.
Let's worship this Lord.
Wacha tuabudu Mungu huyu.
Inuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana,
Bwana umeinuliwa
Wakisema mtakatifu ni wewe Bwana. Maserafi na makerubi wainama mbele zako wakisema mtakatifu ni wewe Bwana. Sema Bwana,
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Oh, twasema Bwana,
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Maserafi na makerubi wainama mbele zako wakisema mtakatifu ni wewe Bwana. Nasi Bwana tunaungana na